Na mtazamaji, karibu tena kwenye kipindi hiki cha TV47 Matukio, na ilivyo desturi kila siku ya Alhamis tunaangazia taswira ya elimu, kuangazia masuala mbalimbali, tukigusia sera na vilevile ni vipi elimu inaendeshwa humu nchini kwa kuwashirikisha washikadau wote ambao wanahusika katika masuala haya ya elimu. Mtazamaji, siku ya leo tunaangazia atiati ya ufadhili wa masomo. Ikumbukwe kwamba kumekuwepo na kule kuchelewa kwa mgao wa shule, na hivi sasa baadhi ya shule, haswa tukiangazia shule za umma, hali si hali. Walimu watakuwa wanatueleza hapa studioni na vilevile wataalamu wa masuala ya elimu, tuweze kujua ni kipi hiki ambacho kinafaa kufanyika ili kuhakikisha elimu inaendeshwa bila tashwishi yoyote. Karibu sana na endelea kusema nasi kupitia mitandao yetu ya kijamii pale kwenye Facebook TV47 Digital, akaunti yetu ya X at TV47 Digital, akaunti ya kwangu Josh Onsare, na vilevile mtazamaji, tuko live maana ya mubashara kule kwenye akaunti yetu ya YouTube TV47 Kenya, ili uweze kufuatilia na vilevile kutoa maoni yako, na tutakuwa tunafungua laini zetu za simu ili uweze kutupigia simu hapa studioni. Je, unadhani serikali inafaa kufanya kipi cha ziada kuhakikisha elimu inakuwa bora humu nchini? Je, unadhani serikali inafaa kufanya kipi cha ziada kuhakikisha elimu inakuwa bora humu nchini? Moja kwa moja ni wakaribishe na vilevile kuwatambulisha wageni wetu ndani ya studio. Kwanza kabisa kwenye upande wangu hapa karibu nami anafahamika kama George Sikulu, ni afisa mkuu mtendaji wa chama cha wazazi nchini. Atakuwa anatoa kauli zake. Mtazamaji anayemfuata ni mwalimu ambaye anafahamika kama Nicholas Mwai Nguyo ambaye ni mwalimu katika shule ya kutwa ya Satima kule Nyandarua. Karibu sana bingwa. Na vilevile mtazamaji, niko naye Salim Suleiman ambaye ni mwalimu kutoka Kaharu Girls katika kaunti ya Murang'a. Karibu sana mwalimu.
Nashukuru ndugu yangu.
Na vilevile mtazamaji, ni naye Daktari David Onunda ambaye ni mtaalam wa elimu endelevu. Karibu sana bwana Daktari David Onunda.
Asante sana.
Na wadau, tumeyaona mengi, tumeyasikiliza mengi na vilevile tumeweza kutagusana na hali halisi ya elimu humu nchini.
Kweli
Si leo si jana, tumeweza kuyaona atiati ambazo zipo. Labda nianze na wewe Bwana Onunda. Hivi sasa tukizungumzia atiati ya ufadhili wa masomo, inamaanisha nini katika taifa hili na katika kuendeleza elimu?
Asante sana Joash. Kwa kusema ukweli, sekta ya elimu imekumbwa sana na tatizo mengi sana.
Ndio.
Kuanzia kiwango cha elimu ya msingi, elimu ya sekondari na hata katika vyuo vyetu vikuu kuna changamoto sana. Sio tu mgao kuchelewa kufikia shule zetu za umma, lakini pia kuwa kuna ule kujitolea kwa washikadau katika hii sekta kuhakikisha ya kwamba mambo yanaenda vizuri. Ukiangalia jana kulikuwa na shida University of Nairobi, for example, students were rioting because marks are not coming out in good time. So unapata ya kwamba si sekta tu ya si sekondari tu, si elimu ya msingi tu kuna shida. Shida iko kwa sekta yote ya elimu katika nchi yetu. Na inabidi washikadau wote kuanzia serikali yetu kuu iangalie mambo yakuwe sawa, tuhakikishe ya kwamba pesa zile zinatolewa kusupport elimu katika viwango vyote viwe ya kutosha, sababu mgao huo haitoshi. Unajua, komiti ya Daktari Kilemi Mwiria alisema ya kwamba katika sekondari inafaa kila mwanafunzi apate kiwango cha shilingi 22,000. Lakini tunapata ya kwamba kiwango hicho kimepunguzwa. Watoto wanapata elfu
16.
16,900. Na hiyo haitoshi. Sasa walimu wako shuleni na hawana pesa ya kutosha kuendeleza mambo ya elimu. So shida iko na inafaa itatuliwe na serikali yetu na washikadau wote katika sekta ya elimu.
Naam, asante sana Daktari.
Onunda kwa kauli ya kutufungulia kipindi. Mwalimu Suleiman, hivi sasa tukizungumzia hali halisi shuleni, najua umeweza kutagusana na wazazi shuleni kutoka pale Kaharu Girls na vilevile juma lililopita tumeona usimamizi wa KUPPET, chama ambacho pia wewe ni mwanachama, na pia najua kuna chaguzi ambazo mnazitazamia kuzifanya kuhusiana na uongozi wa walimu.
Naam. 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 Naam.
Hivi sasa tukizungumzia ufadhili wa masomo, hali iko vipi kule shuleni? Wanafunzi wote wapo au ni hekaya tunazozisikia hapa mitaani?
Labda ni hekaya za Abunwasi.
Ndio.
Kwa hivyo ndugu yangu, kuheshimu utamaduni na desturi za Afrika, mwanzo lazima nilete salamu kwenye studio hizi.
Ndio. Naam, shukrani sana.
Nilete salamu kutoka kwa walimu wote kwenye taifa letu ambao wanatutizama asubuhi ya leo. Vile vile haswa kutoka gatuzi la Murang'a, walimu wote wa sehemu za Kangema, Kahuro, Mathioya, Murang'a East, Murang'a South, Ithanga Kakuzi, Gatanga na nikisahau Kandara, nikirudi watanipiga mawe kweli kweli.
Ndio. Utapigwa mawe bila shaka.
Na pia walimu wa shule ya upili ya Kaharo mahali ambapo nafunza, naleta salamu zao.
Asante, tunashukuru.
Unapoangalia mada ambayo tunazungumzia leo, hatihati ufadhili wa shule zetu, ni mada ambayo inagusa sehemu za ndani sana.
Ndio.
Kwa sababu kumekuwa na sintofahamu, kumekuwa na ile hali ya kutoelewa kwa wazazi na hata kwa jamii nzima.
Naam.
Ningependa tu labda kidogo tu kabla ya kujibu niseme mambo mawili mkiniruhusu, ya kwamba wanasema mgala muue lakini haki yake mpe.
Naam. Bila shaka.
Rais wa pili wa taifa letu mwenda zake Mwai Kibaki mwaka 2003 alihakikisha kwamba amekuwa kwenye mstari wa mbele kuhakikisha kwamba tunakuwa na elimu ya bure kwenye shule za msingi. Pindi muda ulivyozidi kusonga, mwaka 2007 tena ndiye huyo tukaona amesonga mbele kidogo kuhakikisha kwamba tuko na kile kwa kimombo wanaita affordable secondary school education.
Ndio.
Kwa hivyo unapata kwamba ni mpango ambao ulianzishwa na watu ambao walikuwa na nia njema. Tuliona kwamba watu wengi sana, watoto wengi sana, kwa sababu ndizo enzi zetu hizo, walikuja na wakajiunga shuleni kwa sababu ya kwamba walijua masomo sasa ni bure.
Ndio.
Lakini swali ambalo ningependa tujiulize kama taifa, kila mahali wanaandika wanasema kwamba ni free primary ama free basic education. Masomo kweli ni bure? Kwa sababu nadhani hapo ndipo waasisi wa katiba kidogo naona walituchenga. Unaposema kwamba masomo ni bure, ni kumaanisha kwamba washikadau wote wanakuwa na ile hali ya kwamba sasa si basi masomo ni bure jamani. Kwa hivyo hata serikali wakati ambapo inafanya bajeti na kila kitu, unapata kwamba ule mtazamo wanapatia kwa elimu, hasa kwa ufadhili, kuna ule mtazamo wa kwamba elimu ni bure. Mzazi naye anajua kwamba sasa jamani elimu ni bure, mbona tena mnatusumbua kuhakikisha kwamba tunafanya mambo kama haya? Kwa hivyo ni kweli ya kwamba kwenye shule zetu ambazo tunafunza kama walimu, na ningependa kushukuru kwa kutupatia fursa kama hii, kwa sababu sisi tunatagusana moja kwa moja na wale wanafunzi, tunatagusana moja kwa moja kama walimu wa darasa na wazazi. Ni kwamba vile mwenzangu amesema, ule mgao wa fedha ambao unapaswa kutoka kwenye serikali kuu kwenda kwa shule zetu ni mgao ambao unachelewa. Utapata jambo moja wanazungumza kwenye televisheni ya kwamba wamepatiana 50% kwenda kwa shule zetu, lakini kweli ni kwamba asilimia ambayo inafika kwenye shule zetu ni asilimia ndogo sana. Na mambo haya basi unapata athari inaenda moja kwa moja hadi kwa mzazi na pia mwanafunzi. Na labda kwa ufunguzi wangu ningependa kusema kwamba jiulize ni kwa nini pindi tunapofungua shule juma la kwanza wanafunzi wanafukuzwa nyumbani. Ni kwa sababu walimu wakuu na usimamizi wa shule wanashindwa kufadhili maswala ambayo yanapaswa kutumika pale shuleni, yale maswala ya kimsingi.
Ya kimsingi haswa.
Kwa hivyo wakati wanafukuzwa nyumbani ni kumaanisha kwamba sisi kama walimu tutapata muda namna gani kuhakikisha kwamba silabasi inasonga vizuri, ule muda ambao tunapaswa sisi kama walimu kutagusana na wale wanafunzi, kile kwa kimombo wanaita contact hours ama contact period inakuwa reduced so much. Kwa hivyo unapata hata sisi kama walimu katika kuhakikisha kwamba ule umilisi na ufunzaji wa silabasi unaathirika pakubwa zaidi kwa sababu ya masuala ya kuhakikisha kwamba ule mgao wa fedha haujatoka vile ambavyo unastahili moja kwa moja kutoka serikali kuu. Ndugu yangu.
Naam.
Nashukuru.
Shukran sana kwa kauli hiyo. Pia tutakuwa tunazamia hilo kwa kina ili tuweze kufahamu mmejiandaje pia kwa mitihani ambayo inakuja.
Naam, naam.
Najua ndo muhula wa tatu.
Naam.
Mwalimu Nicholas, karibu sana.
Naam.
Najua unatoka katika shule ya kutwa, shule ya umma.
Nashukuru sana. Naam.
Hali ikoje kule?
Asanti sana kwa mwaliko huu.
Ndio.
Pia nipokeze salamu kutoka Nyandarua na hasa kutoka shule ya upili ya Satima, shule ya kutwa ulivyosema.
Ndio.
Niseme kwamba nimekuwa nikisema kuwa elimu katika Kenya ni mfirisi, yaani imefirisika. Maanake unapata kwamba wenzangu washasema kuwa kuna huo mgao ambao unatarajiwa kuwa na unafaa kuwa 50 30 20, asilimia 50 muhula wa kwanza, asilimia 30 muhula wa pili, asilimia 20. Lakini kwa sasa hizo pesa hazifiki.
Ndio.
Kwa hivyo unapata kwamba hasa Nyandarua hivi karibuni kuna basi hata lilikuwa lishapelekwa mnandani. Kwa hivyo auction ili pesa za kugharamia mahitaji ya kila siku shuleni yaweze kugharamiwa.
Ili pesa iweze kupatikana.
Hebu ona, kuna walimu walioajiriwa na shule, kwa sababu unajua kwamba walimu hawatoshi, wale walioajiriwa na tume ya uajili ya ualimu, inabidi shule iweze kuajiri walimu wengine. Hizo pesa unapata pia hazipo.
Hazipo.
Wale walimu pia wanafaa kulipiwa SHA, unaona, wanafaa kulipiwa NSSF.
Ndio.
Kwa hivyo unapata kwamba tunaua kizazi. Ningependa kusema kwamba serikali inafaa kutia bidii hasa katika masuala ya elimu ya nchi ya Kenya.
Naam, shukran sana Mwalimu Nicholas Nguyo kwa kauli hiyo, kauli ambayo ina hisia tele. Bwana George Sikulu, tukizungumzia masuala ya elimu, mzazi, mwalimu, mwanafunzi, serikali, wote ni washikadau. Lakini tunajua nyinyi kama wazazi, mtoto anaanzia nyumbani, na hivi sasa najua wazazi wengi wanasema kwamba gharama ya maisha ndio hiyo inawaathiri. Labda katika mtazamo huo, wewe ni afisa mkuu mtendaji wa chama cha wazazi nchini, hisia zenu ni zipi na labda mnatazamia kipi haswa wakati huu?
Kwanza nishukuru sana kwa sababu ya kuitwa hapa katika studio.
Ndio.
Katika usimamizi wangu tuna shule kama 42,000 za kiserikali ambazo ndio tunasimamia vyama vya wazazi pale, na tuna watu ambao wamejitolea kuzungumza kwa niaba ya wazazi katika shule hizi zote ambao ni karibu watu 500,000 nchi nzima.
Ndio. Ndio. Naam.
Na kwanza nilete salamu kutoka katika ofisi yetu kuu na uongozi wa chama cha wazazi.
Naam.
La pili ni kwamba ingawa kuna mambo kadha wa kadha ambayo labda hayaendi vyema katika elimu, lakini ni muhimu kwamba sisi kama Wakenya tuelewe kwamba nchi ya Kenya imepiga hatua kubwa katika masuala ya elimu.
Naam.
Katika ile Vision 2030 unakumbuka ndio elimu hii mpya ya mtaala ambao unazingatia utaalam competence based ndio ilitoka pale. Kwa hivyo ni mtaala ambao utatupeleka mbele kulinganishwa hata na nchi zingine ambazo ziko katika ukanda wa Afrika. Kwa hivyo kuna maendeleo mengi, lakini kuna mambo kadha wa kadha ambayo labda bado hayajatengenezeka katika hali ya ufadhili. Pia ni muhimu tuelewe kabla ya kuweka lawama mahali fulani, tuelewe mambo yako wapi. Kwa mfano mgao wa shule ambao tunaita capitation una kazi gani? Kulingana hata na ukiangalia hata kwa mtandao umeandikiwa pale, ile capitation ni ya kusaidia au ni mgao ambao ndio unawezesha mwalimu mkuu kuendesha shule, kufanya administration, kufanya vitu kama extracurricular activity, sports, vitu kama hizo. Walimu huwa kawaida wanalipwa na TSC, kwa hivyo haitoki katika mgao. Labda ufundi, ukarabati, vitu vidogo vidogo vimeharibika pale shuleni. Lakini Maslahi ya wanafunzi kama ni chakula au ni boarding au security au hata walimu wa board, in the true sense haitoki katika huo mgao. Hayo mambo yote yanatokana na ile inaitwa school fees ambayo ni wazazi wamekubaliana kwa kutumia nafasi iliyo shule, structure ya board na nini, wakakubali kwamba sisi hapa tutakuwa tunalipa 10,000. So hiyo 10,000 ambayo wamekubaliana ndio itaweza kukutana na mahitaji yote ya wanafunzi.
Ndio.
But kwa kawaida labda kwa sababu kuna wazazi wengi ambao labda hawana kazi ambayo inalipwa mshahara mwisho wa mwezi, so unakuta wakati mwingine inakuwa ni vigumu wazazi kulipa ile fees mwanzo wa term, na watoto wanaanza kula mwanzo wa term, unaona. So utakuta kwamba wazazi wengi labda wanalipa after half term ndio wanalipa, so wanaweka walimu katika nafasi ambayo ni tete.
Ndio.
So ingawa, kwa hivyo tunaweza kusema kwamba mtoto anapofukuzwa shule haitakiwi isemwe kwamba ni kwa sababu ya mgao wa capitation.
Ndio, nikuulize swali katika hilo. Tumeangazia taarifa chungu nzima ambazo zinajitokeza. Kuna hili swala ambalo katibu katika Wizara ya Elimu Julius Bitok amesema kwamba hivi sasa kuna swala la verification. Na wengi wanauliza mbona verification ifanywe wakati wanafunzi wameingia shuleni na mbona isifanywe wakati ambapo wanafunzi wako kwenye likizo, ili wakiingia shuleni wapate kwamba kila kitu kiko shwari. Mbona iwe hivyo? Tuwajibu wale ambao wametoa hisia hizo.
Kweli, yeah. Okay, mimi mwenyewe kama mzazi nilipokea kutoka kwa mwalimu kwa mfano hiyo hoja ya kwamba wanataka kuverify wanafunzi, na nikamuuliza mwalimu na nini kimeendelea, akasema kuna confusion. Wakati mwingine unakuta kwamba labda kuna wazazi ambao waliandika majina ya watoto tofauti na vile ambavyo yameandikwa katika birth certificate and so on. So kulingana na mimi hiyo ni normal administration labda ya ku clean up data. So sifikiri kama ni jambo ambalo ndio linasimamisha mgao wa pesa. Mimi ningesema kwamba labda mgao wa pesa it's an administrative issue, so it's a cash flow issue. Na sisemi ya kwamba hakuna shida ya cash flow. Kuna shida pale ya cash flow, lakini hiyo shida iwekwe mahali ambapo inafaa kuwekwa. Haihusiki na chakula cha watoto pale shuleni. Kwa mfano, haihusiki na kununua yale maharage au mahindi. Isipokuwa labda tungependa kusema kwamba kama mimi kama mwalimu mkuu labda nikiwa na cash flow na wazazi wamechelewa kulipa school fees, ningesema kwamba labda kuna mahali naweza kukopa ni wanunulie maharage kabla wazazi wao walipe. Sasa hiyo tu ndio inakuwa advantage, lakini siwezi kusema kwamba ilikuwa ni haki yao kwamba chakula chao kitoke katika huu mgao. Chakula chao na boarding na chama cha wazazi kimetengezwa katika katiba ya Kenya, na ukiangalia Basic Education Act section 55 kuna chama cha wazazi pale kilikuja pamoja na CBC. Kwamba katika CBC ilisemekana kwamba mtoto awe na haki ya kuwa na mzazi wake mahali popote, whether ako shule ama ako barabarani, ama mtoto awe na haki ya kuchunguzwa au kulindwa na wazazi wake. Na ndio sababu katika CBC kuna ile inaitwa parental pillar, yani kwamba kuanzia sasa katika CBC ni kwamba wazazi wawe karibu sana na watoto, na ndio sababu kuna mzazi mwakilishi katika darasa. Ikiwa kuna mambo yote pale katika darasa ahusike, awe ndio mzazi katika darasa. Kuna mzazi katika board, ili ikiwa ni mambo ya policy basi kuwe na mzazi pale. Kwa hivyo pesa za mgao ndio zimechelewa, lakini pesa za mgao ni mzigo kwa mwalimu mkuu na zinafanya labda mwalimu mkuu awe na shida ya kufanya administration yake ya kila siku. Lakini tusiseme kwamba pesa za mgao zinazuia mtoto kwa mfano kula. Kitu kinachozuia mtoto kula pale shuleni ni kuchelewa kwa kulipa kwa karo kwa mzazi.
Tutakuwa tunaangazia hilo. Naona Suleiman ana swala kuongezea, alafu tutakuwa namsikiliza David.
Kuongezea tu kidogo tu.
Ndio.
Ndugu yangu, on a lighter note, Alipoanza kuzungumza alizungumza kama mwakilishi wa serikali, si mwakilishi wa wazazi.
Wa wazazi.
Lakini on a lighter note.
Okay.
Nadhani ndugu yangu ameegemea sana upande wa shule za bweni, kwa sababu unapoangalia shule za kutwa day schools, kama sikosei, wanategemea kwa kiasi kikubwa sana ile capitation ambayo inatoka kutoka kwa serikali.
Bila shaka.
Na kile ambacho wazazi wanapaswa kulipa shule za kutwa ni lunch fee peke yake.
Hiyo.
Nakumbuka mwenda zake Profesa Magoha alikuwa anasema kwamba kama mzazi hawezi kulipa lunch fee, basi mtoto anaweza kubeba chakula chake afanye nini, akilete pale. Lakini tuache chakula kando kidogo. Hebu tuangalie mazingira ya shule za kutwa, day schools. Mwakilishi wa wazazi kwa mtazamo wangu, kwa sababu sisi ndio tunafunza huko na tunaona kuna matatizo makubwa sana, kwa sababu hata masomo ya mwanafunzi yanaathirika pakubwa sana, kwa sababu umemfunza mwanafunzi, unapaswa kumpatia mtihani. Utatumia karatasi zipi kutoa chapa zile tunaita rim papers?
Kweli.
Zinahitaji zile hela ambazo zinatoka pale za capitation. Mashine ambayo inapaswa kufanya hizo kazi inapaswa itoke wapi? Yule ambaye ameajiriwa kama secretary wa kufanya ile kazi anapaswa kulipwa na nini? Naam, tumesema basi chakula sio tatizo, lakini je, mpishi yule ambaye anapikia hawa wanafunzi chakula, malipo yake yanatoka kutoka kwa ile capitation ambayo inatoka kwa serikali. Kwa hivyo ndugu yangu naona ameegemea shule za bweni ambazo pia ziko na shida, kwa sababu ngoja tu utaona tu juma hili kwenye steni utaona wanafunzi wamejaa na wengi wanatoka shule za bweni.
Naam.
Asante.
Labda niongezee
Asante.
Kabla aseme, pengine kabla
hapo kidogo.
David, wacha David asema, alafu utatupa hali halisi kwenye shule ya kutwa.
aseme. Safi. Amna. Safi.
Bwana David.
Na ukiniruhusu niaseme haya kwa lugha ya Kimombo.
Naam.
The primary reason that capitation was introduced was to equalize and to make sure that children from families that are poor also access education. They can get learning materials, they can have whatever vyombo vinavyohitajika to provide education, whether it's for science, and Kenya is moving in, we are promoting science a lot. How are we going to support children going to these poor schools, rural schools, vile mwalimu amesema hapa? The capitation ikichelewa ama wakitoa ile kidogo kushinda vile inatarajiwa, like last time it was supposed to be 30%, only 10% was released. Where are these teachers getting materials that they need to provide quality education? Sababu si bora elimu, ni
Ni elimu bora.
Elimu bora.
lazima tutoe elimu bora kwa wanafunzi
Elimu bora.
Naam, naam, naam.
wetu. Na shida ile iko ni kwamba we are losing a generation because we are not providing what is needed for them to get that quality education.
Kweli.
And that's the problem where we need to speak together as experts in education, but also other stakeholders, kuanzia wakilishi wa wazazi, because parents speak on behalf of their children.
Ndio.
They represent the children, and there's a big problem in our education sector.
Naam, shukran sana. Bwana Nicholas?
Naam, nilitaka kutia nyongeza, maana Waswahili wanasema kwamba hamna nyongeza mbovu. Wajua tayari kuna nakisi. Kuna nakisi ambayo tayari kwa kulingana na ule mgao ambao serikali inafaa kutoa. Fika sasa wametoa 11,000 kwa mfano tu. Alafu ningependa kumweleza mwenzangu, katika zizo hizo pesa 1,100 zinarejeshewa serikali katika viwango tofauti, kijimbo kidogo, jimbo na mkoa, ili waweze kusimamia masuala ya michezo. Unaona kuna kinaya, maanake serikali hii inafaa kufadhili michezo pengine kivyake, lakini sivyo inavyofanyika. Ule mgao mdogo ambao unafika shuleni, tena kitengo fulani tena kinakatwa, kinarejeshewa.
Kinaenda kwenye michezo.
Si hicho ni kinaya.
Ndio.
Na naam.
Naam, shukran sana kwa nyongeza hiyo ya shughuli nzima. Mtazamaji, tunayazungumzia masuala ambayo yanakuhusu kwa njia moja au nyingine, masuala ambayo ni mazito kweli kweli, tukizungumzia elimu kuwa ndo uti wa mgongo wa taifa. Iwapo watu katika taifa hawajasoma, basi huenda mambo maovu mengi yakafanyika, lakini ikiwa mtu amesoma, basi Atakuwa anafanya maamuzi ambayo ni bora katika kuendeleza maisha ya kila siku. Na vilevile mtazamaji, tunakuruhusu kupiga simu ndani ya studio. Mwelekezi wangu atakuwa anaweka nambari kwenye kiwambo, tupigie simu, toa hisia zako kuhusiana na masuala ya elimu. Je, unadhani serikali inafaa kuwa na mbinu zipi za ziada kuhakikisha elimu inakuwa bora na si bora elimu? Hivyo basi sema nasi kupitia vilevile kwenye nambari zetu ambazo mwelekezi wangu ashaziweka kwenye kiwambo chako, na vile vile tu marafa fupi kupitia kwenye WhatsApp na vile vile ile SMS ya kawaida, nambari ikiwa ni 22047. Nitakuwa nasoma jumbe zako kadri muda unavyozidi kusonga. Na hivi sasa, iwapo ndo mwanzo unajiunga nasi, tunajadili ati ya ufadhili wa masomo humu nchini. Tumeona kwamba hivi sasa kuna kucheleweshwa kwa mgao wa shule na ni masuala ambayo yamewaathiri wazazi, walimu, wanafunzi na vile vile wale ambao wanasimamia fedha hizi kule shuleni ambao ni walimu wakuu, wanasema kwamba shughuli haziendi, na ndiposa sasa inabidi waanze kufungasha virago mapema. Wale wakuu wa KUPPET wamesema kwamba hivi sasa huenda shule zikafungwa wakati wote kuanzia sasa. Je, tufanyeje? Na hivyo basi ndo maana nawashirikisha wadau hapa studioni nikiwa naye Bwana George Sikulu ambaye ni afisa mkuu mtendaji wa chama cha wazazi nchini, na vilevile niko naye Nicholas Nguyo ambaye ni mwalimu kutoka shule ya sekondari ya Satima kule Nyandarua. Niko naye mwalimu Suleiman Salim ama Salim Suleiman ambaye ni mwalimu kutoka Kaharo Girls kule Murang'a, na vilevile mtazamaji niko naye Daktari David Onunda ambaye ni mtaalamu wa elimu endelevu, amekuwa kwenye sekta hii na anaelewa fika kipi kinafaa kufanyika. Wadau, ndo shughuli nzima tumeisikiliza, mumetoa hisia zenu, na hivi sasa kuna Tom Maina kutoka Thika. Tom, habari za sasa? Labda hisia zako ni zipi kuhusiana na mada yetu, Tom?
It's devolving up.
Tuko
Paul Maina kutoka maeneo ya Thika.
ndio.
Halo.
Naam, Tom uko hewani, toa hisia zako.
Paul.
Paul, ndio.
Ya, na mimi ni mwalimu.
Naam.
Wacha sasa nitoe mtazamo wangu kama mwalimu.
Ndio. Naam.
Kwa sasa sitaki kutaja shule, lakini kwa sasa idadi ya wanafunzi ambao ninafunza ni thuluthi, kwa sababu wengine wamekwisha tumwa nyumbani,
Tunakusikiliza Paul. Endelea.
na ni shule ya kutwa, yani day school. Hivyo basi wale wanafunzi ambao wako nje, mambo kuhusu mtaala hawajui itakuwa vipi, na baadhi yao ni wanafunzi wa kidato cha nne ambao ndio tunawapiga msasa. Sasa unasikia thuluthi mbili ziko nje, thuluthi moja peke yake ndio nafundisha, na hii ni wiki ya pili. Sasa sielewi itakuwaje wale wanafunzi kama tutaweza kupatana wakati watakaporejea, na unavyojua kile shule ina malengo yake, ina target zake na vitu kama hivyo.
Ndio.
Sasa sijui kama serikali inajua mambo mengi ambayo, yani mambo mabaya ambayo yanatokea katika shule on the ground, mashinani. Ni kama hawajui kabisa, they have no touch with whatever is happening wakati wanapochelewesha mgao wa hela. Kwa hivyo sasa mnavyosema hali ya hatihati, wakati mwingine wanafunzi wanadai kwamba wamepunguziwa ule mgao wa chakula. Kwa hivyo wengine kama hususan shule za bweni utakuta kwamba inaleta hali joto ambayo inaweza hata kusababisha nini, migomo. Hao wengine wa shule za kutwa wakipangwa kidogo, bila shaka baadhi yao wanasema tu tukienda nyumbani basi tutajazia, lakini usisahau kwamba hawa ni wanafunzi, ni watoto wanaokua na wanahitaji chakula ambacho kinatosha. Kwa hivyo hii hali inaleta matatizo ambayo ni mengi tu. It is so much, yani inazunguka kwa wanafunzi, kwa walimu na wafanyikazi, hususan wale ambao wameajiriwa na shule kaka.
Naam. Asante sana Paul.
Yeah.
Asante kwa uhalisia, kutupa uhalisia wa namna ya mambo yanavyoenda katika shule ya kutwa.
Hivyo ndivyo mambo yalivyo, lakini ni kama serikali imefumba macho na imeziba masikio.
Naam, shukran sana Paul kutoka Thika kwa kauli yako na vilevile wito wako kwa serikali kuhusiana na swala hili ambalo tunaliangazia siku ya leo. Mmemsikiliza, ni uhalisia wa mambo.
Naam. Ni uhalisia.
Na hivi sasa tunapozungumzia swala hili kuna mengi ambayo yanazidi kuendelea. Nilikuwa nimedokeza kwamba tunafaa tuzungumzie sasa maandalizi ya mitihani. Nyinyi kama wazazi, mnadhani kwamba nyinyi kama wazazi mitihani itakuwa kiwango ambacho ni bora ambacho tunakitarajia haswa tukiwa na changamoto kama hizi?
Asante. Kwanza labda kabla nijibu hilo, ni kukubaliana na wenzangu ya kwamba ule mgao ni wa administrative, kwamba ule mgao ndio kununua karatasi, vitu kama hivyo.
Ndio.
Naam.
Yeah. Na ndio sababu nasema kwamba tukitaka kutatua tatizo lolote, we first must address the correct problem. Sasa kwa mfano, mimi kama mzazi mkiniambia mtoto amefukuzwa shule kwa sababu secretary hajalipwa, hatuwezi kusikizana. Kwa hivyo huwezi kuwa ukimfukuza kwa sababu hauna mgao wa kulipa secretary, unataka afanye nini? Kwa sababu hiyo pesa haitatoka kwetu. Sisi kama wazazi hatutawasaidia kulipa secretary. Sisi kama wazazi hatutawasaidia na makaratasi. Sisi katika nini, kazi yetu katika katiba ni kwamba sisi kazi yetu ni nutrition kwanza pale shuleni. Sasa chakula tuzungumzie sisi. Pia water, sanitation, hygiene, hata hizo choo tuzungumzie sisi. Maji kama hakuna shule tuzungumzie sisi. Health tuzungumzie sisi.
Lakini pia mna sauti kubwa zaidi kama wazazi kushinikiza hiyo serikali kwamba tunataka muhakikishe watoto wetu hawateseki.
Basi. Ndio nasema tuna sauti hiyo kubwa, ndio nasema kwanza we first of all apportion the blame in the correct place.
Yeah.
Tusilaumu serikali kwa kazi ambayo hatujafanya.
Bila shaka.
Tusilaumu serikali kwa chakula ambacho hakiko mezani kwa mtoto, kwa sababu hicho si kazi ya serikali. Lakini tulaumu serikali kwa hiyo secretary ambayo hajalipwa. Tulaumu serikali kwa hayo makaratasi ambayo hayajachapishwa. Tulaumu serikali kwa labda hiyo repair ambayo haijafanywa, labda hilo taa fluorescent imeungua na hakuna kanaitwa nini hako kitu kakuweka kwa taa, vitu kama hivyo. Sasa tulaumu serikali. So ningependa kwanza tuwe on one page. Kwa hivyo yule ndugu ambaye anasema watoto wamefukuzwa kwa sababu ya capitation, yani aseme watoto wamefukuzwa ndio, lakini aseme sababu ambayo imefanya wafukuzwe. Mimi kama mzazi ukisema ni kwa sababu ya capitation, mimi sasa nitainuka. Wafukuzwe kwa sababu nyingine, wafukuzwe kwa sababu sijalipa fees part yangu, lakini wasifukuzwe kwa sababu secretary wenu hajalipwa. Tafadhali.
Naam.
Haya, so swala la mitihani
Ili swala la mitihani, hamuhofii kwamba mambo yanaenda yakawa mabaya, kwa sababu mwisho wa siku mzazi atasema ile shule haifunzi vizuri, watoto wamefeli. Alijawagusa hilo?
linatuhuzunisha kwamba unajua sasa swala la mitihani, there's a lot of administration associated with that at school level. Especially kama ni hiyo preparation, walimu, sisi kama wazazi of course tunatoa faithfully ile inaitwa motivation ya walimu. Sisi hutoa kwa hiari yetu, si ya tuition, tunatoa hiyo motivation.
Si pesa ya tuition. Ni motivation.
Sasa kwa upande wetu sisi huwa tumetoa. Lakini sasa ikiwa hakuna makaratasi pale shule, yule mwalimu pia ataweza kushindwa. Kwa hivyo sisi wasiwasi yetu ni kwamba ikiwa capitation inachelewa sana, inaweza kuathiri.
Ndio.
Hatuwezi kusema kwa sasa kwa sababu mtihani bado, unajua ndio tumefungua wiki iliyopita.
Tuko kwenye maandalizi.
Tuko kwenye maandalizi. Hatuwezi kusema kwamba tuna uhakika kwamba kuna tatizo ambalo linakuja mbele, lakini tukisema kwamba lazima ili tatizo litatuliwe.
Ndio.
Lisipotatuliwa linaweza kuathiri mtihani.
Naam, asante sana.
Nadhani
Niwashirikishe, tuanze na Onunda, alafu tuje kwa walimu sasa.
Yeah. Asante sana Joash. Mimi kama mwalimu mstaafu nikiweza sema muhula wa tatu ni muhula mfupi sana katika kalenda ya elimu ya nchi yetu, na ndio muhula wa mitihani ya kitaifa.
Naam. Naam.
Na kama wanafunzi kwanza wale wa day school watachukua muda mrefu sana nyumbani, sababu hata wakiwa shuleni walimu hawana namna ya kuwaweka hapo shuleni. Hakuna masomo yanaweza kuendelea kama hakuna vifaa vya kuendeleza masomo hapo shuleni. So hiyo itaathiri kujitayarisha kwa mtihani unaokuja mwisho wa muhula huu. Kwa hivyo mi naona ya kwamba kuna mambo mawili serikali inaweza kufanya sasa hivi. We should learn to be a country that can chew gum and also scale the stairs at the same time. Tunaweza fanya verification tuone hii bilioni 3.7 ambayo Auditor General amesema ilienda kwa ghost students na ghost schools. Tukifuatilia, tukifanya verification, kuna a portion of capitation mimi naomba serikali ipeleke shule immediately so that operations can go on. Sababu we've done partial release of capitation in the past. Nimesema hapo awali ya kwamba muhula uliopita walitoa 10% instead of 30%. Sembuse wakati huu, muhula huu, kwa nini wasitoe a portion of what they already have?
Matatu, naam.
Sababu tumeambiwa ya kwamba Ministry of Education already wako na hiyo hela.
Ndio.
Kwa nini wasitoe iende shuleni? Kwa sababu shule zinatofautiana. Shule za bweni might still be able to continue for a while. But we know the majority of our learners are in these day schools. And they belong to parents who are completely unable. So in those situations, education is not going on.
Ndio.
And we are creating disparities because wale wako shule za bweni labda wanaendelea na matayarisho ya mtihani. How about wale wako shule za kutwa? They are not getting adequate time. So they will not pass those exams. And when they don't pass those exams, then we are creating a pathway for continual disparity amongst our youth. So me, I urge the government, let's take money to schools. Let's take a portion of it as we verify. When the verification is done, then we will balance out. There are always formula to be able to balance out the finances as they go to the school.
Naam. Asante. Walimu, ningependa kusikiliza mmejiandaaje kwa haya masala ya mitihani.
Naam.
Nianze nayo Suleiman.
Sasa kabla sijagusia swala la mitihani, nimefurahi ndugu yangu amesema ni vyema kuangalia chanzo cha baadhi ya matatizo ambayo tunapata labda ambayo yanapelekea kucheleweshwa kwa mgao wa fedha.
Ndio. Ndio.
Na kweli hatutaki kulaumu serikali kwa kila jambo. Serikali inajaribu, tumeona vile ambavyo wanafanya empowerment kwa societies. You know, they are trying kwa mambo ambayo wanafanya. Waziri wa fedha nadhani mwezi uliopita alitoa kile kwa kimombo tunaita revelation ambayo ileta tumbo joto sana kwa serikali.
Ndio.
Aliposema kwamba ni uongo mkubwa sana serikali kudanganya wananchi ya kwamba capitation ni 22,000 wakati kwa bajeti ambayo wanatayarisha they don't allocate such funds in the budget. Kwa hivyo tunapoangalia chanzo cha matatizo tunagundua kwamba ni wazi. Kila Mkenya anagundua kwamba kwa sababu wakati waziri wa fedha anachukua kipaza sauti na kuzungumza mambo kama hayo, I mean, unataka tena kuamini nani? Kwa hivyo tatizo kwangu kama Mkenya, kama mwalimu, a portion of it lazima tuwapatie serikali.
Ndio.
Kwa sababu ni vyema waje wazi waseme kwamba kweli pesa ambazo zimewekwa labda kufadhili masomo kwenye karatasi ni shilingi 22,000.
Ndio.
Lakini zile ambazo tunazo kama serikali ni hizi, ili watu wajue, wazazi wajiandae. Kwa sababu vile ambavyo mwenzangu amesema ni kwamba kuna baadhi ya mambo ambayo lazima wazazi wafanye.
Ndio.
Shule ningependa kusema ni kama mwili. Huwezi ukatenga maswala useme ya kwamba wacha haya yatashughulikiwa na haya, na kama hapa kuna shida sisi usituulize, tuuliza wale.
Ndio.
Shule ni kama kiungo ama viungo vya mwili.
Na lazima kikamilike.
Kidole hiki chako lazima kikamilike.
Ndio.
Kama kidole chako hakipo sawa, wewe mwili wako hautakuwa sawa. Na ningependa niwape taswira kwa sekunde 30 kabla ya kujibu swali. Kuna huyu mwanafunzi ambaye ameingia shuleni kwa sababu ya kucheleweshwa kwa huu mgao, wale watu ambao wanafanya kazi pale shuleni hawajalipa mishahara yao. Kwa hivyo hebu angalia yule ambaye anamfungulia lango. Mwanzo hata vile ambavyo anamwangalia yule mwanafunzi, anamuona chanzo cha matatizo yake katika maisha yake. Kwa hivyo hebu muangalie yule mwanafunzi mwanzo anakaribishwa namna gani na yule ambaye anamfungulia lango. Yule mwanafunzi anakaribishwa vipi darasani na mwalimu ambaye amefunza, lakini vile vifaa ambavyo vinapaswa kumsaidia ule ufunzaji wake ukamilike havipo.
Yale mazingira ya mwanafunzi yanakuwa namna gani?
Ndio.
Ni vyema pia tujue kwamba kuna baadhi ya vyakula, unajua hata humu kwenye studio natumai ya kwamba itakapofika wakati wa chai tutakunywa chai.
Ndio.
Lazima watu wale.
Ndio.
Huyu mwalimu ambaye kwa mfano hata kile chakula pale cha mchana hawezi pata, inabidi atoke aende mbali kutafuta chakula ale ndipo arejee.
Ndio.
Kile ambacho nasema ni hiki, ya kwamba mazingira ya pale shuleni lazima yaangaliwe in totality ili kufanikisha na kupata kile ambacho mwenzangu amesema quality education.
Naam.
Anirejee kwa swali lako ndugu yangu, ni kwamba muhula wa tatu ni muhula mfupi sana. Kama walimu kwenye taifa letu tunaendelea kuwatayarisha wanafunzi kuketi na kufanya mitihani yao kitaifa, lakini kuna baadhi ya mambo ambayo ukisikia kwenye televisheni kidogo tena yanagusa moyo kidogo.
Naam.
Tunasikia kwamba serikali kidogo tena haina pesa za mitihani tena, ile inaleta pia hatihati. Sasa tunashindwa jamani, hata kama tunawatayarisha hawa wanafunzi wetu kweli watafanya mitihani. Kwa hivyo sisi tunaendelea kujitayarisha. Tatizo kubwa tu ni hilo kwamba baadhi na wanafunzi wengi sana wanaenda nyumbani kwa sababu ya karo, na hapo hatutadanganyana, ni ukweli.
Asante. Naam, shukran sana. Mwalimu?
Naam, niseme mwenzangu alivyosema ni kwamba sisi kazi yetu tunafanya, lakini niseme pia kwamba huu muhula ndio unakuta walimu wakuu huwa wananunua vile vyombo vya laboratory, na vyombo hivyo ni ghali sana.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo iwepo serikali haitafanya kile inachofaa kufanya, tutapata kwamba mitihani hiyo haitafanywa nini, haitafanywa vizuri. Kwa hivyo pale shuleni tuna mwalimu ambaye mwenzangu alivyosema hajafurahia. Kuna yule mwanafunzi muona kwamba muhula uliopita kulikuwa na migomo mingi sana. Hiyo migomo ukifuatilia sana inatokana na haya masuala tunayozungumzia hapa. Kwa hivyo yule mwanafunzi hayuko comfortable, mwalimu hayuko comfortable, jamii nzima ya shule haiko comfortable.
Ndio.
Kwa hivyo serikali iangalie jambo hili.
Ni mbinu za kushinikiza serikali.
Naam.
Asante kwa hilo. Na mtazamaji, tunaendelea na mazungumzo yetu na hivi sasa ni kupeleke nyanjani tusikilize Wakenya wanasemaje kuhusiana na mada yetu ya siku ya leo, masuala ya ufadhili wa masomo, na tunaungana na mwandishi wetu kutoka Taita Taveta ambaye ni Julius Mariki. Julius, washikadau wanasemaje kuhusiana na mada yetu ya siku ya leo? Julius?
Shukrani sana Joash Onsare kutoka studioni. Leo nimeungana na wakaazi wa kijiji cha Mwangia katika eneo la Mgange, eneo bunge la Wundanyi, kuwauliza kuhusiana na swala zima la ufadhili wa elimu, na tutakuwa tunapata kauli zao kuhusiana na swala zima la elimu, hasa wakati huu ambapo inawalazimu pengine wanafunzi kurejeshwa nyumbani kutafuta fedha kwa ajili ya masomo yao. Tupate kusikia kauli za wale ambao tumeweza kuzungumza nao.
Kama mzazi nasikia uchungu sana, manake sasa inaonekana serikali ni kwamba inadanganya mwananchi, kwa sababu hivi sasa ninavyosema hivi, hata ninakutana na watoto wengi wanarudi nyumbani, ati lengo ni kwamba wazazi hawajatoa fees. Kwa hivyo inasikitisha sana. Mbona serikali inazungumza kitu ambao hawezi wajibikia.
Kama vipi?
Kama walisema kwamba washatuma pesa za school fees, lakini mpaka sasa mbona watoto watumwe tena na kwamba washatoa fees?
Kwa hili swala mnalipokea kama wazazi?
Nalipokea kwa uchungu sana, maanake sasa tunaonekana kwamba tuna wazazi wanadanganywa. Maanake sasa kama ni ukweli, ingekuwa hawakurejeshwa kwa shule, hawakurejeshwa nyumbani, angekuwa waendelee na masomo. Kwa hivyo sasa kulingana na hilo tayari kwanza ikizingatia kwamba huu ni muhula wa mwisho ambapo inatakikana mzazi afanye nini, watoto wafanye nini, wafanye mitihani. Sasa kama atarejeshwa, si tayari wazazi watabaki na maumivu. Ni kwamba hata kama malengo ya mzazi ni mtoto asome apite, alafu sasa arudi, sasa tunaona inavunja moyo.
Jambo hilo ni zito, maana serikali inaahidi na inasema si mara moja kwamba serikali itagharimikia masomo ya watoto wote, na ikiwa inagharimikia masomo ya watoto wote, itakuwaje tena pesa ziwe hazifiki shuleni na ndizo zinazohitajika kuendeleza shughuli za mashule?
Wanaposema masomo ni ya bure na pesa hawazitoi, masomo ya bure yatapatikana kivipi? Na kama pesa hazifiki, kwa kila siku kuna mahitaji. Wale wanaosimamia mashule watafanya nini ili masomo yasitatizike? Na iwapo waliahidi, hawajasema wataacha kutoa pesa kupeleka mashuleni, wanatarajiaje masomo yaendelee bila ya pesa? Ama wamewaweka wapi wasimamizi wa mashule? Maana hao ndio wanalaumiwa kwa kurudisha watoto manyumbani. Tunaambiwa tuseme uongo, na kama tumesema tutatoa elimu ya bure, hatujasema uongo kama pesa hatupeleki. Mara nyingine hatuamini pesa hazifiki, kwa maana tunaambiwa pesa zaenda. Mara nyingine tunaambiwa pesa zimeenda, walimu nao wanasema hazijaenda. Sasa zakwamia wapi? Nani amezibana? Tumwamini nani? Tusimwamini nani? Huyu anasema pesa tumepeleka, huyu anasema pesa hatujapata. Sasa tutakayemwamini ni yupi? Wengine wakasema kuna kizungumkuti, basi hapo kuna kizungumkuti.
Namna ndizo baadhi ya kauli zao kuhusiana na swala hili zima, akiwa kwamba baadhi yao wakisema kwamba ni kizungumkuti kwa sasa, sababu hawezi jua, je, serikali inasema kweli ama walimu ndio wanasema kweli kuhusiana na swala zima hili la pesa za ufadhili wa elimu. Narejesha kwako usukani kuendelea na mjadala huu. Mie ni Julius Mariki kutoka kaunti ya Taita Taveta, kwako studioni.
Nam, shukran sana Julius Mariki kutoka Taita Taveta, ukizungumza na baadhi ya wazazi ambao wanawakilisha wazazi wengi tu kutoka maeneo hayo na kueleza hisia zao kuhusiana na kuchelewa kwa mgao wa shule. Na tumeweza kuyaona hayo, na mtazamaji pia tunakuruhusu pia kuchangia kupitia kwa nambari ambayo iko kwenye kiwambo chako na vilevile kwenye arafa fupi na vilevile kupitia katika mitandao yetu ya kijamii ili tusikilize hisia zako ni zipi na ungependa elimu iendeshwe vipi katika kuboresha hiyo elimu kwenda mbele, kwa sababu bila elimu basi kuna mengi ambayo hayatakuwa shwari katika taifa. Na wadau, mmesikiliza wale wazazi wakizungumza kutoka Taita Taveta. Kiongozi wa wazazi, hisia zako ni zipi? Watu wako wanazungumza kutoka ground.
Kabisa. Kutoka ground. Sikiza ground.
Ndio.
Kwanza nikubaliane na mwalimu hapa jinsi ambavyo alivyosema kwamba shule ni kiungo.
Ndio.
Na ni kwa sababu ni kiungo, ikiwa upande mmoja unalemewa, uchungu utakuwa pande zote, kiungo chote kwa hivyo nakubaliana pale.
Basi kiungo chote kinaumia.
Na pia tu kutilia mkazo ya kwamba basi kikiwa ni kiungo, kila sehemu iwajibike. Wazazi wawajibike, na pia walimu wawajibike, na pia serikali iwajibike.
Ndio.
Na ningependa kukubaliana na wazazi wetu ambao wanazungumza pale Taita Taveta ya kwamba especially kwa shule ambazo ni za primary na day school, kwa sababu hizo 3/4 ya tegemeo lao ni capitation.
Ndio.
Inapochelewa sisi kama wazazi tunapata wasiwasi. Na ndio unazungumza, unasikia vile wazazi ambapo wanasema pale, wanasema kwamba shida yao ni wasiwasi. Wanasema hatujui kama masomo yatafanyika au hayatafanyika. Unaona? Yani hawana details za kujua labda capitation hufanya nini au haifanyi nini, lakini wakiona complaint hizo kutoka kwa walimu wakuu wanakuwa na wasiwasi. Kwa sababu pale ndio mahali ambapo nimetegemea ili mtoto asome, na ikiwa ninapata katika ule aliye na jukumu la kunichungia yule mtoto ana wasiwasi. Sasa unajua pia mimi naanza kuwa na wasiwasi kwamba itamfikia. Na jinsi ambavyo mwalimu pia hapa amesema, tumekuwa katika warsha ya kuzungumzia kitu kinaitwa safe schools au violence against children, na tukazungumza nini kinachangia violence pale shuleni, na tukaona pia one of those ni ile stress ya walimu au stress ya wafanyikazi wa pale. Kwa hivyo ningependa kusihi ya kwamba pesa ziweze kufika ili hiyo stress ipunguke. Na ikiwa ningependa kuchangia jinsi ambavyo inaweza kutatuliwa. Ni mada ambayo pia imezungumziwa kwa muda katika sehemu mbalimbali, ya kwamba viongozi mbalimbali wamesuggest ya kwamba tuwe na kitu kama education fund. Hata kama ni hiyo education fund ni kuconsolidate hizi fund. Of course sasa ni very political. Unajua ukisema consolidate, ukianza CDF kuna mtu analia hataki iguzwe. Ukianza ya pale ya ward kuna mtu hataki iguzwe. Kila mtu basari kuna mtu hataki iguzwe. Lakini tulikuwa tuna suggest kwamba kama kungekuwa na hiyo fund kama moja, ili cash flow ni kitu cha kawaida.
Ndio.
Kwa sababu hata wewe ambao unaongoza kampuni yako kawaida unakuwa na cash flow challenges. Kwa hivyo to me it is not very surprising kama serikali iko na cash flow issue, kwa sababu hata kwa nyumba yangu nina cash flow issue, na si ati pesa hakuna, lakini haiko wakati ambapo inatakiwa.
Naam.
So if there could be a fund that can take care of transitions, Itakuwa bora.
Itakuwa bora. Naam. Shukran sana. Eric kutoka Roysambu, habari za sasa, kauli zako ni zipi kuhusiana na mada yetu ambayo tunaizungumzia? Eric? Eric? Eric, habari za sasa, hisia zako ni zipi kwa mjadala? Naam, ameweza kudondoka kwenye line. Tuendelee na mazungumzo. Walimu, tumezungumzia elimu na siku zote tukizungumzia elimu lazima iwe elimu endelevu.
Naam. Naam.
Isije ikakuwa ni elimu tu tunazungumzia, we have to look at the future.
Yeah.
Kunaendaje? Nianze nawe Bwana Nicholas, hii elimu ambayo tunaizungumzia kwa mtazamo wako nadhani ina maisha kule mbele?
Ndivyo ninavyosema kwamba na wenzangu wanakubaliana nami kwamba serikali ina jukumu. Manake unajua tunazungumzia sana hata kuhusu secondary schools.
Ndio.
Kuna zile JS schools. Kuna shida kubwa mle pia.
Ndio.
Manake tumekuwa, unajua mimi mwakilishi wa walimu pia katika hizo sehemu za junior school. Unapata kwamba wale walimu pia kuna shida nyingi. Shida hizi ambazo tunazungumzia hapa.
Ndio.
Kuna wale walimu ambao wameajiriwa pale, unajua hawatoshi.
Ndio.
Manake unajua ndo mtaala mpya. Kwa hivyo kunahitaji walimu wengi pale na hamna pesa za kuwaajiri. Kwa hivyo kwa maoni yangu ni kwamba iwepo serikali haitatia bidii kufadhili hizo shule, tunaua jamii na hasa kielimu.
Asante. Mwalimu Suleiman, hili swala la sustainable education ipo?
Naam. Nice, nice. Unajua, kwa mtazamo wangu labda naweza kuangalia upevu wa swala hilo kutokana na kile ambacho tuliona miaka kama 4 iliyopita, wakati ambapo tuliona gredi 6 walipokuwa wanaingia gredi ya 7.
Naam. Naam.
Nakumbuka wakati ule kila shule ya upili palitolewa pesa za kujenga angalau darasa moja ili wale wa JSS waje kwenye shule za upili. Na kulikuwa na sababu pia ya kwamba watakapomaliza gredi ya 9 iwe ni rahisi kutransition kwenda senior secondary school. Hivi sasa ukiangalia mtaala wa 844 kulikuwa na afueni kidogo kwa sababu mwanafunzi anapomaliza darasa la 8 unapatiwa cheti kuonyesha kwamba umekamilisha masomo ya msingi.
Awamu ya kwanza.
Lakini sasa hivi ukiangalia, na ukweli usemwe, na labda wataalamu watatujibu, wakati mwanafunzi anamaliza gredi ya 7, hakuna kile cheti ambacho anapatiwa kuonyesha sasa huyu amemaliza na anaingia senior school.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hivyo tunapoangazia masuala ya sustainability, huyu mwanafunzi ambaye labda hatapata nafasi ya kujiunga na senior school, probably grade 10, sababu at grade 9 hakuna cheti ambacho anapatiwa kama ilivyokuwa hapo awali.
Awali kuna ule mfumo mwingine.
Huyu mwanafunzi ama wanafunzi wataenda wapi? Kwa hivyo ni swala ambalo wataalamu wanapaswa kuangalia kwa upevu mkubwa sana.
Ndio.
Kwa sababu mwaka ujao tunawatarajia wale grade 10 wajiunge pamoja na sisi kwenye shule za senior school. Lakini ukweli usemwe, kuna wale ama baadhi ya wale wanafunzi ambao hawatapata nafasi ya kujiunga na senior school wataenda wapi?
Hawana cheti, kile ambacho watapewa tu ni ripoti tu ya kuonyesha kile ambacho walipata, lakini hakuna cheti rasmi. Kwa hivyo hapo labda mwakilishi wa wazazi na washikadau watasaidia wazazi pia na taifa kuelewa kile ambacho kitafanywa ili wale ambao watatransit kuja grade 10, kama kuna wale ambao hawatapata hiyo fursa, hatima yao katika maisha itakuwa ni ipi?
Itakuwaje?
Naam.
Naam, shukrani sana kwa kauli hiyo. Najua ni kauli ambayo bwana daktari, wewe ni mtaalamu katika masuala haya ya maendeleo katika sekta haswa tukiangazia masuala ya elimu, na lazima kukuwe na maendeleo ambayo yanapaswa kuzingatiwa ili wanafunzi wakihitimu wanakuwa bora zaidi katika jamii.
Yeah.
Na iwapo mwanafunzi atakimbia mahali fulani kutafuta ajira, basi anaweza sema mimi nimefika kiwango fulani cha masomo. Kwa sababu alivyosema mwalimu hapa, itakuwa vigumu sana, kwa sababu wale ambao tumefanya KCPE, ukifika mahali angalau unaweza sema cheti changu ndo hiki na nilikuwa bora katika haya masomo, lakini sasa hapa tunaona tu exceeding expectations, mambo kama hayo, labda ni kama ile report book peke yake, hakuna cheti ambacho kimetoka kwenye ile taasisi ya mitihani. Inakuwaje?
Yeah. Asante sana Josh, nakubaliana na mwenzangu mwalimu hapa kuhusu mambo ya cheti. Cheti ni muhimu sana sababu inaonyesha yale wanafunzi ameweza kusoma na yale anaweza kufanya kwa sababu amepitia kiwango fulani cha masomo. So hiyo ni kitu inaweza angaliwa tena na KNEC, for example. Tuseme ukifanya, umemaliza, umefika grade 7, apart from hiyo kusema ume exceed expectation, unaweza kuna kitu unaweza na kuprint certificate sio, it's not a big deal, so to speak.
Na kuna raha inakuja ukiwa na hicho cheti.
It can be done. However, the framers of the current curriculum did not envision that a child would drop out baada ya kumaliza grade 7. The whole thinking is that hata kama hafanyi vizuri kwa masomo, the normal academic track, anaweza endelea on a different track.
Ndio.
Sababu kitambo wanafunzi walikuwa tunafanya sisi kama watu wamefanya 844, unafika grade 8, ukipita unaweza enda sekondari. Wale wengine walikuwa na drop out, wanaenda informal sector generally. Sasa the framers of the current curriculum are saying hiyo informal ikuwe formalized. Mwanafunzi anaweza fanya vitu kwa mkono. Let them follow another track, waendelee mpaka wafike ile grade 12, wamalize, ndio sasa wapate cheti, waseme mimi niko sawa kwa hii science track, mi niko sawa kwa humanities, mi niko sawa na vitu naweza fanya kwa mkono. So that was the reasoning, which from a technical standpoint is very sound. However, shida yetu kama Wakenya ni implementation. Sasa itakuwaje mwanafunzi ametoka grade 7 anaingia junior school na kuna mwalimu mmoja kwa shule anataka kufunza all the learning areas? Itakuwaje? And that takes me back to what I said. Sisi kama Wakenya, we must ask for good quality education. Sio bora elimu. We must ask for elimu bora through and through. And that's why today we are talking about capitation is just one challenge that we are having. Delayed capitation, inadequate capitation, right? That's just one problem. The other problem is, are we having adequate numbers of teachers at all levels? And especially in areas that it matters most. Because if we are not addressing those issues, then we are ending up with a system that is producing half-baked graduates. And the world is now very global. Kenya has been known to be very competitive in terms of education. But if we are compromising now the quality of our education, then even globally, utaanza kusikia ati mtu akitaka kwenda kusoma say Marekani ama Ulaya, ataambiwa, "Oh, si uko na grade 12? Wewe ukifika huko lazima usome another 2 years before you can join college." Wanadunisha the quality of education systematically over time. And that's why washikadau wote lazima wajibike. Serikali, wazazi, wanasiasa pia lazima waajibike, sababu if you look at the problems we are facing, Parliament budgets for education. There is the Committee of Education and Research in Parliament. Are they putting the right pressure on the people who need to implement? Alafu ya mwisho kabisa, inafaa tuachane na mambo ya ulafi katika sekta ya elimu. There's a lot of greed. Where did the 3.7 billion Kenya shillings go? It was planned. This is planned because there are people in the system, with the Ministry of Education people, whether within the system. Tuachane na ulafi sababu we are ruining the lives of our young ones and we are putting our future generation into jeopardy.
Naam, asante sana Daktari David kwa kauli hiyo. Nitakuwa nasikiliza kauli zenu pia kuhusiana na ulafi na ufisadi ambao upo pia. Na mtazamaji, tukiendelea na mazungumzo yetu, ni kupeleke gatuzi 045 kaunti ya Kisii. Mwandishi wetu Kombo Alfayo naarifiwa yupo tayari. Kombo, kunaendaje? Washikadau wanasemaje kuhusiana na hatihati hii ambayo tunaiona katika ufadhili wa masomo? Kombo.
Naam, asante sana Joash Onsare. Nipo hapa katikati ya mji wa Kisii ambapo kufikia sasa baadhi ya wanafunzi wameonekana mjini Kisii wakitembea, hasa wakati huu wakiwa wametumwa karo nyumbani. Kumbuka kwamba kulingana na wakuu wa mashule kwamba pesa zile za ufadhili zimechelewa kufika, na iwapo kama mwanafunzi hajalipa 100% huenda akatumwa nyumbani hasa wiki hii pia wiki ijayo. Tutakuwa nazungumza na baadhi ya wazazi watueleze, je, wanahisi kipi kuhusiana na kucheleweshwa kwa fedha hizi wao kama wazazi, na hasa wakati huu ambapo wameombwa na wakuu wa mashule kulipa 100% ya karo. Utakuwa nakukaribisha hapa, tueleze jina lako ni nani na wewe kama mzazi unahisi kipi?
Kwa majina mimi naitwa Peter Onsongo, ni mkaaji wa hapa Kisii. Kwa maoni yangu serikali ndio inakuanga na shida. Kwa sasa wamesema wametuma pesa, capitation imefika shule, lakini ukiangalia hata hapa Kisii town unaona bado watoto wanarandaranda hapa, ukiwauliza wanasema wametumwa karo. Kwa hivyo mimi kwa maoni yangu ni jukumu la serikali kuangalia ya kwamba pesa imetumwa mapema, ndio sababu watoto wasiwe wanafukuzwa kila wakati. Serikali lazima iwe na jukumu kubwa. Kwa sasa mimi kama mzazi 100% kulipa school fees 100% sio kitu ya kawaida kama huna. Serikali ingekuwa imelipa kidogo, inapatia mzazi nafasi nzuri ya kutafuta ile kidogo ako naye analipa, na tena anajipea muda kidogo ndio anaenda kutafuta pesa ingine ya kuongezea. Sababu ukiona muhula watatu ni kidogo, ni chache sana. Ni watoto wanaenda shule for around 10 weeks. Ukiangalia saa hii wiki ya kwanza imeisha, hii ni wiki ya pili, so watoto wamebaki shule na wiki 8. Kwa sasa mimi maoni yangu serikali iko na shida, inasema imetuma pesa na bado pesa haijatuma.
Naam, asante sana. Pia tuweze kupata pia mzazi mwingine. Wewe kama mzazi ukiangalia je, hasa wakati huu unahisi kwamba ni sawa kwamba pesa hizi zimechelewa za ufadhili?
Kwa kusema ukweli, mtoto wangu kwanza ameenda shuleni on Wednesday. Juzi tu amemaliza shule siku 2 na nimelipa pesa kidogo, alafu imebaki kidogo. Sasa tena after 2 days amerudi kwa nyumba, ati amefukuzwa pesa. Sasa serikali inasema imetuma pesa na hiyo pesa kwa shule haionekani. Sasa serikali tunatoa jukumu itume pesa mapema mapema kama 2 weeks area, alafu watoto ndio wasifukuzwe. Unajua watoto wakifukuzwa sana sana wasichana wanaweza pata mtihani mgumu hapa njiani. Maajali yuko, vijana wako, na unaona hiyo sio mzuri sana. Afadhali mwalimu apige simu pesa tu, aseme pesa ijatumwa ya serikali na serikali tufanyie favor. Si mimi kama nafanya kwa matatu, pesa tunafanya pata kidogo sana.
Naam, asante sana Joash Onsare. Ukitazama nyuma yangu ni wanafunzi tu ambao wamepita, hasa wakati huu ambapo wametumwa nyumbani. Kumbuka kwamba wengi wanaonekana mjini Kisii, wengi wanaendelea kupita pita wakiwa wametumwa karo. Ni hali ambayo wazazi wengi wanasema ni hali ngumu, hasa wakati huu ambapo uchumi ni mgumu. Sina la ziada ila kukomea hapo na kurejesha usukani kwako studioni Joash Onsare, na kujina ni Kombo Alfayo kutoka kaunti ya Kisii.
Naam, shukran sana Kombo Alfayo ukitujia mubashara kutoka kaunti ya Kisii ukizungumza na wazazi ili angalau kutoa hisia zao kuhusiana na mada yetu ya siku ya leo, swala hili ambalo ni swala linatuhusu kwa njia moja au nyingine. Wadau, tulimsikiliza Bwana Daktari David akizungumzia ulafi ni mwingi sana
Naam. Naam. Kote.
kwote kuanzia serikali kufika katika usimamizi wa fedha hizi.
Naam.
Nianze naye Bwana Suleiman.
Naam.
Sijui hisia zako ni zipi, ni vipi tunafaa kuhakikisha huu ulafi angalau unatokomea kabisa au ufanywe kwa moderation kwa faida ya kizazi cha kesho ama upunguze?
Ama upunguze kidogo. Asante, nashukuru. Hilo ni swali ambalo mwanzo tungependa kusema kwamba maombi yanahitajika katika taifa letu.
Ndio.
Maombi makubwa sana, kwa sababu vile ambavyo msimamizi wa wazazi amesema ni kweli. Kakangu Onsare, unashangaa ni kwa nini MCA awe na basari ya fees, Member of Parliament awe na basari ya fees, Women Representative awe na basari ya fees, Governor na kwanza kuna wale maafisa kwenye county governments, bado utapata kuna baadhi yao ambao wako na hizi bursaries.
Gavana pia sasa. Ndio.
Upande hadi kwenye kiongozi wa taifa pia wao unapata wako na bursaries za school fees.
Ndio.
Kwa hivyo pale ndipo unapata kwamba wajua taifa letu ni monkey see monkey do. Wale ambao ni wadogo katika ngazi ya uongozi wanatizama uongozi wa kitaifa unavyofanya mambo yao.
Ndio.
Kwa hivyo mwakilishi wa wazazi amesema vizuri. These funds needs to be consolidated. Ziwekwe pamoja na iwe wazi. We declare ya kwamba education in Kenya is free. Lakini jambo hilo halitaafikiwa wakati ambapo tunaona ulafi kutoka kwa viongozi wetu ambao wanatumia nafasi hiyo kutafuta uongozi kwenye jamii zetu.
Ndio.
Kwa sababu pale sasa inafika kwamba kama unataka msaada basi nawe lazima utarejesha mkono pale ambapo patafika.
Ndio.
Jambo la pili, Onsare, ningependa kusema ni hili. Representation is everything. Tumesema kwamba sekta ya elimu ni kama mwili na viungo vyote vile ambavyo mwenzangu amesema lazima vijukumike ipasavyo. Na kiungo kimoja kwenye elimu ni kwamba who are the policy implementers when it comes to education matters ni walimu. That is the workforce. Na wale ambao wamesimamia hawa walimu ni viongozi ambao wamepewa nafasi muhimu sana kuhakikisha ya kwamba, wajua hawa viongozi wengi wanatoka darasani. Kwa hivyo wanakuja huku nje kutizama kuona mambo yanavyoendelea. Ukiangalia kwenye kiwambo cha televisheni pale chini wamesema kwamba Milemba asema kwamba shule zitafungwa hivi karibuni.
Ndio.
Kwenye kiwambo pale kimeandikwa hivyo. Huyu Milemba ni nani? Milemba ni mwenyekiti wa chama cha kupigania haki za walimu cha KUPPET.
Ndio.
Huyo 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 mwenyewe yeye ndiye naibu wa mwandishi, secretary wa chama cha UDA, the ruling political party. Kwa hivyo yeye upande mmoja anawakilisha walimu, upande huu mwingine yeye ni serikali, ni siasa.
Upande wa pili siasa. Ni siasa.
Pia ako kwenye kamati elimu.
Na pia yupo kwenye kamati ya elimu bungeni.
Bunge la
Vile vile ni member of parliament kule Western. Kwa hivyo haya ndio baadhi ya maswala ambayo ndugu yangu tusipoyaangalia kwa undani yanapelekea kufanyika kwa haya mambo. Kwa hivyo mtu kama huyo anaposema kwamba, ama kiongozi kama yule, kwa sababu ni kiongozi wangu, mimi ni mwanachama wa KUPPET, anaposema vile, sisi kama walimu ama washikadau kwenye sekta ya elimu we see it as a laughing matter, kwa sababu anazungumza from the authority of teachers ya kwamba shule zitafungwa hivi karibuni kwa sababu serikali haijatoa mgao wa pesa. Yeye mwenyewe ni katibu kwa ruling party, kwa hivyo yeye ndiye ambaye anapaswa kutoa zile pesa. Kwa hivyo representation is a big problem in our country. Na tumefika mahali sasa ulafi umeingia, viongozi wetu hawataki kuachilia hili, wanataka kushika vyote vyote. Kwa hivyo kujibu ndugu yangu ni kwamba huu ulafi unapaswa mwanzo viongozi wetu ambao wamepatiwa jukumu na wamepatiwa mamlaka ya kufanya mambo ambayo yanastahili, vile ambavyo mwenzangu alisema kwamba on paper everything is okay, lakini inapofika kwenye the implementation of whatever is being discussed on the table, basi hapo sasa ndugu yangu ndio unapata shida inaingilia pale. Kwa hivyo kakangu Onsare, ningependa kusema hayo.
Naam, shukran sana kwa kauli hiyo. Mwalimu Nicholas, najua tukizungumzia ulafi hatuzungumzii tu viongozi, hata wasimamizi wa fedha hizi
Naam.
Naam.
zikifika shuleni. Je, kwa mtazamo wako unadhani hizi pesa zinafanya kazi yake
Naam, kwa kiwango fulani nakubaliana na wenzangu kwa kiwango fulani, na kwa kiwango kingine sikubaliani nao.
kwa kiwango fulani? Napenda hilo.
Nakubaliana nao kwamba ulafi uko katika ngazi ya kiserikali. Maanake tumesikia katika vyombo vya habari kuwa kuna migao mingine ambayo huendea mpaka shule gushi. Tumepata hapo pesa zinaelekezwa kwa shule isiyopo.
Labda shule ilifungwa miaka kadhaa iliyopita.
Naam. Lakini pale shuleni tushakubaliana sote, kwa pale hamna ulafi. Hapo mimi nasimama kwa maoni yangu, hamna ulafi pale shuleni.
Kwa maoni yako?
In fact, walimu wakuu leo hii, mimi mwalimu na walimu wengi Kenya hawataki kuwa walimu wakuu.
Ndio.
Kwa sababu gani? Utapatwa na msongo wa mawazo. In fact, wengi hata wanazikwa. Tumewapoteza walimu wakuu wengi sana kwa sababu ya madeni kila asubuhi. Na unajua unapokuwa na deni, wale uliowakopa hawajui kwamba deni lile si lako rasmi.
Suppliers.
Hawajui. Wanafikiria kwamba hilo deni ni lako.
Ni lako.
Kwa hivyo watakuja mpaka wakugongee kule. Simu hazisoishi. Na maana natangamana nao sana. Na walimu pia. Heri sasa upandishwe cheo lakini ubaki darasani, lakini usiwe mwalimu.
Mwalimu mkuu
Ndivyo ninavyosema. Kwa hivyo si eti nawatetea, lakini manake nina wangu pale, naona yale anayopitia.
anateseka.
Na sisi walimu pia pale shuleni hatumuelewi mwalimu mkuu. Tunampa pressure. Tunahitaji hiki, tunahitaji kile. Yeye hatujui kwamba hatutaki kusikiliza kuwa eti migao haijafika shuleni. Kwa hivyo jamani, serikali inafaa kuangazia jambo hili.
Naam, shukran kwa hilo. Bwana George, umeyasikiliza ndo hayo tumezungumzia hili swala la ulafi.
Yes.
Ulafi ukiwepo basi ni rahisi sana kushiriki katika maswala haya ya ufisadi. Nyinyi kama wazazi mnayaonaje maswala haya tukizungumzia ulafi wa fedha za elimu?
Ulafi ni jambo ambalo mimi ningekubaliana na wenzangu ya kwamba limekithiri, lipo na limekithiri katika jamii yetu kama Wakenya.
Lipo. Naam.
Na ningependa kuchangia zaidi jambo ambalo mwalimu amezungumza juu ya ile, yani conflict of interest, yani mtu mmoja ako hapa, ako pale, ako pale, na inakuwa ni vigumu yule mtu kuweza kusaidia. Kwa mfano sasa, katika usimamizi wa shule, yule mwalimu mkuu mara nyingi anawachwa peke yake pweke, lakini katika design ya usimamizi wa shule ana watu ambao wanatakiwa kumsaidia, anataka awe na board wanamsaidia na wazazi ambao wanamsaidia, lakini unakuta labda mara nyingine kwa sababu sisi kama Wakenya ni watu pia walafi, unaweza kuwa kwa ile board lakini haujakuja kusaidia yule umekuja yeye akuinue.
Ndio.
Unaona, sasa yeye mwenyewe tayari ana pressure na wewe unataka sitting allowance. And so na si mbaya kupewa sitting allowance. Nimesema tu kwamba wakati mwingine yani haumsikizi yeye, analia na wewe unasema lakini after kulia sasa nahitaji fare ya kwenda nyumbani.
Ndio.
Sisi nimekusikiza ukilia.
Bila shaka
No, vitu kama hivyo. So katika hali ya kijamii pia ulafi umeingia na unaharibu.
upo.
Sasa na ulafi huo ambao uko kati yetu kama jamii pia ndio unapatikana katika siasa. Manake yule mwanasiasa pia tunamuitisha vitu vingi. Hata hizi ambazo tuna wanasiasa wote hufanya vitu ambavyo vinawaletea kura.
Kwa hivyo ikiwa wanafanya kitu ni kwa sababu raia wanaitisha hicho kitu. Sasa unaweza kuta wakati mwingine jamaa anaona sasa choice ni gani? Kwa sababu mimi hawa nisipowafanyia wananinyima kura. Lakini nikiwafanyia it's not the best thing. Lakini sasa inabidi. So hii ulafi kukithiri inaharibu hivyo. Wacha pia nichangie mada ambayo daktari aliongea juu ya CBC. Na ningependa wazazi wote wasikie CBC ni mtaala mzuri sana. Very modern. Kwa hivyo the future we are going to, we can only go there with a vehicle like CBC.
Ndio.
So mitihani ipo, grade 9 iko na mtihani.
Yeah.
It's a good assessment.
Yeah.
Aya, alafu ile ya primary hatuna junior secondary. Tuna junior school.
Junior school.
Hatuna junior secondary. Manake initially ilikuwa imedesigniwa kwamba tuwe na junior secondary. Lakini wazazi wakati wa Presidential Working Party kuuliza wazazi, wazazi wakasema isiwe secondary kwa sababu watoto bado miaka yao ni michanga.
Badilisha. Haijafika.
Kwa hivyo wazazi wakakuwa uncomfortable, wakasema at your age wacha wabaki primary. Ni jambo halikutoka kwa serikali, lilitoka kwa wazazi. Kwa sababu wabaki primary. Na wakibaki primary it has its own dynamics. So wakibaki primary hawawezi kuwa na mwalimu wa kila subject because primary is not taught like that. Primary has 2-3 teachers teaching a mix of subjects, and then secondary has specialized teachers. So vile tulimake your choice ya kubakisha primary, then it means we have to resource it like primary. And there's no problem kwa sababu hata subjects zao ukiziangalia they are not many, first of all, and they don't really need a specialized teacher per subject, but they are preparing for senior school. So that is important, wazazi wajue kwamba pale in terms of structure there is no disadvantage in terms of watoto kusoma. But na nimefurahia daktari vile umesema kwamba what was informal before is now formalized. Let me put it this way. Ya kwamba masomo jinsi ambavyo yalikuwa before yalikuwa masomo ya mchujo, so that education was designed to get a few at the top from the beginning. So it means before you went to school, it had already been decided that you should not get here if you are a certain type of person, and you should get here if you are at. Sasa that is colonialism. So this new education system is destroying that by saying, no, we don't want to decide for you. Because how comes yule ambaye tulidecide asifike aliingia kutengeneza magari na sasa ana ghorofa kama mimi? So why is the economy not counting the person na sasa ana earn the same like me mwenye ambayo system ilikubali? So we are saying in the new system, we just say people are different, support them to be the best in their difference. So ikiwa wewe uko technical, enda paka juu kama jinsi ambavyo mimi mwenye hesabu nimesaidiwa kwenda paka juu. Wewe ambaye uko social, usaidiwe pia ufike juu, the highest level for your social, ambapo mimi mwenye fizikia pia nimesaidiwa. Mbona mnanisaidia mimi wa fizikia na mnamnyima huyu wa kudance? And so on. So that's why I really like this system. And then the last thing I want to say is that the beauty of this system for us as parents is that this is the system that brings the parental pillar in education officially. You know, people confuse. In the PTAs that were there before the Basic Education Act 1988, they were removed. They are no longer there. So that PTA ilikuwa ya kujitolea tu nini, it does not exist. The new NPA that you know, it is formally within the Ministry of Education, that within the education sector, that the parents are responsible for value-based education. So unajua wale watoto wanasoma values na wanasoma competencies, zile za critical thinking, zile za relationships, and those things are to be done between the parent and the teacher. So ni vile change takes time. Kwa hivyo hatujafikia mahali ambapo kila mtu ana ufasaha wa kutosha na tunashughulikia hilo kama chama, but when you get to a point where every parent begins to do their work in school, utaona pia watoto performance ina improve sana.
Wanakuwa bora, eh? Asante kwa hilo. Daktari David, nafurahi tunapozungumzia masuala ambayo yanahusu elimu na mwisho wa siku Kama hakuna hizi fedha, basi utapata hiyo elimu si bora ulivyosema hapo awali. Labda ungetaka kuongezea lipi?
Nikataka kuongezea tu kidogo. Nimekubaliana na mwenzangu mwakilishi wa wazazi kuhusu nia haswa ya CBC na vile imepangwa. But I wanted to make one correction. The teachers teaching at junior school are trained as high school teachers, the university graduates.
Sure.
Mimi mwenyewe, my first degree is a B.Ed. When I did my B.Ed, I was trained to teach English and literature, for example. If you put me in a situation where now I have to teach English, I have to teach Kiswahili, I have to teach science and do experiments, because ukifika grade 7, hawa wanafunzi wanafanya experiments in science. They're already doing biology, they're doing chemistry and stuff like that. Inataka mwalimu ambaye amesoma that particular learning area. The teachers in primary schools are trained differently. When they go to their teacher training colleges, whether it's public or private, the curriculum allows them to go through all learning areas. So you are prepared to teach all learning areas. You move by grade. Vile tuna train walimu wa junior school is different. And therefore, it is not tenable to have quality education where junior school is being taught by one teacher, for example. And we've gone through that. I know the government is working towards employing more teachers. That's the right direction to go. But we must accept that there is a philosophy behind the training of primary school teachers that's different than the philosophy behind the training of our junior school teachers. Finally, I would like to say also that if all of us, and it's good that our parents representatives amesema vizuri, kila stakeholder, washikadau wote lazima tuwajibike. Walimu should do their part. There shouldn't be ulafi within the school system itself where there's cronyism. There shouldn't be ulafi amongst parents as well or board members. Everybody needs to come to support the learners. But the education system, like, wacha tuangazie haya mambo kwa makini. Tumepoteza pesa, nimerudia mara kadhaa leo, 3.7 billion through by which went to ghost schools. Wacha nikuulize, Ministry of Education wako na structure mpaka kwa mashinani. To the grassroots, the sub-county directors, they're there. If there's a sub-county, for example, me, I come from Rachuonyo East. So pale there's a sub-county director. Kuna uwezekano ya kwamba kuna shule hapo na huyo sub-county director ajui? Lazima tuseme the system needs to sanitize itself. Waende pale wahakikishe shule ziko kwa NEMIS. Because sometimes we design systems for failure. NEMIS itself should be able to pick the right information from the sub-county directors to the county directors. Tuhakikishe ya kwamba shule zote, orodha ya shule zimewekwa hapo kwa NEMIS, ni shule zipo, not ghost schools. So we should limit the hemorrhage that is happening through the education system. By the way, cash flow ambayo tunasema ni shida hapa, kama hakungekuwa na ulafi katika the entire system, we would reduce the challenges that we have in terms of money going to support poor kids in our country. And that's really the focus that we need to get to. And people charged with the responsibility of oversight. Wale wanasiasa, wale wameingia sijui, the committee in parliament needs to do its work. In fact, I don't understand why the PS or the minister have not been summoned by that committee, because they represent people. Wabunge wamechaguliwa ku represent people. They need to do their work. They need to make sure that the voices of parents are heard and that what needs to be done is done to ensure that our education stays strong for now and for the future.
Naam, asante sana. Walimu, ningependa kusikiliza kauli zenu kuhusiana na mustakabali wa elimu. Hivi sasa tunapozungumzia ufadhili wa masomo, lazima pia tunaangalia tunaenda wapi haswa tukiwa katika muhula wa tatu. Je, kwa mtazamo wenu, nianze nawe Suleiman, mustakabali wa elimu uko vipi sasa?
Mustakabali wa elimu, ndugu yangu, kabla sijagusia kidogo, ningependa kumuunga mkono daktari jinsi ambavyo amesema kwamba kama kuna watu kwenye taifa hili ambao Tunapaswa kuwa na siku moja ya kuwasherehekea kama mabingwa ni walimu wa junior school.
Ndio.
Kwa sababu hawa ni walimu ambao walipatiwa, ni kama kuingizwa kwenye chumba ambacho kina giza na hujapewa mwangaza. Na umeambiwa pika, fua, piga deki, fanya kila kitu.
Ndio.
Vile ambavyo amesema ni kwamba walimu hawa walipata mafunzo ya kufunza shule za sekondari.
Ndio.
Lakini walipofika pale learning areas zikawa ni zile pana za shule za msingi.
Naam.
Nakumbuka kuna baadhi ya walimu wa JSS ambao walikuwa wanakuja, mwalimu unapata amesoma chuo kikuu, amefanya masomo ya sayansi, labda amefanya maths, physics, lakini si anaambiwa, si wewe ni Mkenya mzalendo, si Kiswahili ni lugha ya taifa, funza Kiswahili mwalimu. Kwa hivyo walikuwa wanakuja kwenye shule zetu za upili wanasema, sasa mwalimu jamani, hebu nieleze hapa nitafanya namna gani?
Kimeumana.
Na pale kiliumana kabisa ni wale walimu wa JSS. Mwalimu amefuzu English literature kutoka chuo kikuu.
Ndio.
Na anaenda pale anaambiwa, mwalimu, si unajua kuongeza moja mbili, si unajua kuhesabu pesa, haya funza hisabati, funza fizikia, funza kemia. Mwalimu ambaye kwa hivyo ilikuwa ni tatizo kubwa sana. Kwa hivyo hata kabla sijazungumza ndugu yangu, ni kwamba wale ambao tunafaa kuwashabikia siku ya leo wapigiwe makofi, hata tuwe na siku nzima ya kuwasherehekea, ni walimu wa junior school. Kwa sababu walichukua huu mtaala bila miundo misingi, walichukua huu mtaala, unaambiwa mwalimu be creative, wewe fanya hivyo, lakini haujapatiwa nyenzo za kuhakikisha kwamba umefanya hivyo.
Bila shaka.
Muhula ni watatu na ni muhula ambao vile ambavyo mwakilishi wa wazazi amesema kwamba kutakuwa na mitihani ambayo itafanywa kwenye vitengo tofauti. Capitation haijafika kwa mashule. Umewasikia wazazi wenyewe wakisema kwamba wanakutana na wanafunzi wakirejea nyumbani. Kwa hivyo ni kumaanisha zile contact hours, ule muda ambao walimu wanatagusana na wanafunzi moja kwa moja, ule muda umefupishwa sana. Kwa hivyo ni kumaanisha silabasi kukamilika, hilo si swali, ni kumaanisha haitakamilika vyema.
Ndio.
Kwa hivyo ni vyema serikali na pia washikadau wa elimu waje pamoja ili tuwe na mjadala ambao ni wa ukweli, mjadala ambapo hakuna kufichana, kwa sababu wakati ambapo hela zimetolewa na ministry na Wizara ya Fedha na hizo hela unapata hazifiki, basi wacha watu waulizane maswali, hizi hela ziko wapi? Mbona hazifiki?
Ndio.
And let us have a candid and honest conversation, kwa sababu tumefika mahali kama taifa hatutaki kuzungumza, watu hawataki kusemezana, kusema ukweli.
Naam.
Watu wanaona mambo yakifanyika vibaya, vile daktari anasema hapa, mabilioni ya hela yanalipwa kwa shule hewa, and no one is even questioning, you know, it's normal. Kwa hivyo kaka Onsare, asubuhi ya leo ni kuwaita washikadau wote, we face the truth, tuangaliane kwa macho, tuseme enough is enough. Lazima tuhakikishe ya kwamba sekta ya elimu inasimama imara.
Ndio.
Asante sana.
Naam. Mwalimu Nicholas, mustakabali, najua mwisho wa siku matokeo yakitoka tutakuwa tunaangalia walimu wanasema, walimu walifanya kipi, watoto wetu wakapata kipi.
Naam.
Tutakuwa tunawaangalia sana. Mustakabali uko vipi?
Mimi nitasema kwamba yote hayajaisha.
Ndio.
Tupo pale, lakini ningependa kusema kwamba mwalimu wa Kenya athaminiwe. Athaminiwe na apewe heshima zake. Na hata hivyo wenzangu walivyosema kwamba hata wale wenzetu wanaofunza JS kwa mfano walioenda vyuoni na ambao sasa wanaulizwa wafunze masomo ambayo hawakufanya pale vyuoni, inakuwa vigumu sana. Mimi kwa mfano, mimi Mwai Wanguyo, ukiniuliza nitafute X, mimi nitakutafutia X wangu maana sijui X. Mwalimu athaminiwe kwa malipo mazuri. Unaona, si ile CBA ambayo kila mtu na wajua, sijui mbona tunadunishwa hivi. Na nitasema kwa Kiingereza kwamba meritocracy it is being replaced by mediocrity.
Naam.
Kwa sababu unapata kwamba mwalimu akiongezewa shilingi 27, vyombo vya habari vyote vinatangaza kwamba mwalimu aliongezewa shilingi 27.
Ndio.
Hilo linatuumiza moyo sana.
Naam.
Tunapo wajua sasa tunaelekea kwenye mitihani, pia baraza la mitihani liweze kufadhiliwa vizuri. Mwenzangu atakueleza kwamba tunalipwa mamia kwenda kusimamia hiyo mitihani, pesa ambazo hazitoshi hata transport. Kisha unatumwa mwisho kona ya jimbo lako.
Naam.
Hilo linaendelea kumvunja mwalimu kwa sababu ana changamoto nyingi. Kwa hivyo ningependa kwamba serikali iweze kumtazama mwalimu na aweze kutazamwa na jicho jingine, jicho la tatu,
Afadhiliwe, sio?
La tatu.
afadhiliwe vizuri.
Tutakuwa tunarejea, cha tuingie nyanjani. Hivi sasa mtazamaji, naarifiwa mwandishi wetu Fabian Kibet kutoka Elgeyo Marakwet yupo tayari. Fabian, washikadau wanasemaje kuhusiana na mada yetu ya siku ya leo?
Na mwenzangu inakupata kwa njia iliyo shwari katika kaunti ya Elgeyo Marakwet, na huku mjadala ukiendelea katika taifa letu la Kenya kuhusu ufadhili wa elimu katika sekta ya elimu humu nchini, ambapo walimu wameanza kulalamika sana wakidai kuwa pesa hazijaweza kufika shuleni. Niko hapa na katibu anayesimamia masuala ya walimu katika kaunti ya Elgeyo Marakwet, Bwana Paul Biwott. Uko live katika TV47. Leo tunachanganua kuhusu masuala ya ufadhili katika shuleni. Serikali wanasema wametuma pesa kwa mashule, pengine katika kaunti yetu ya Elgeyo Marakwet shule zetu ziko namna gani?
Asante. Mpaka sasa hakuna fedha ambayo imetumwa na serikali. Haya mambo ambayo yanasemwa tu katika runinga ni ya uongo, na tungependa tuombe waziri aseme ukweli, kwa sababu mashule zote Kenya hii hakuna shule ambayo imepokea hizo hela, na tungeomba tu serikali watekeleze, kwa sababu mashule kwa wakati huu, hasa muhula huu wa tatu, wanapitia changamoto nyingi sana kuhusiana na mambo ya fedha. So naomba tu waziri atekeleze, sio kudanganya watu kwamba pesa imelipwa. Hakuna shule ambayo imepokea pesa mpaka wakati huu.
Pengine tu swali moja tu bwana katibu, kuna pia mjadala ya kuwa sekta ya elimu igatuliwe iweze kufika katika maeneo ya kaunti. Nyinyi kama walimu mnapokeaje?
Ningependa niseme yule mtu ambaye alifikiria wazo hilo ni mtu ambaye hana haja na elimu katika Kenya hii. Kama kuna shida nyingi sana katika Wizara ya Afya, na ni wizara ambaye haina wafanyakazi wengi, sembuse je walimu ambaye inapokea, iko na walimu, iko na wafanyakazi wengi sana katika Kenya hii. Hata ukijumlisha wizara zote haziwezi fikia wizara ya elimu. Kwa hivyo nashangaa sana kwa yule ambaye anafikiria ati elimu iwekwe katika ugatuzi. Tumepeleka hii ya chekechea, lakini bado iko na shida na hao ni wachache. Na je, tukipeleka wizara ya elimu kwa ujumla ipelekwe katika kaunti, je, kutakuweko na elimu? Kwa hivyo naomba yule ambaye anafikiria vibaya hivyo, ndiposa wakati wa kutengeneza katiba, yule mtu ambaye alifikiria vizuri na akaweka wizara ya elimu katika national government alifikiria vizuri kwa sababu alipitia na alisoma na ni mtu ambaye alikuwa anajua vizuri sana. So tunashukuru wale ambao walikaa chini na wakasema elimu iweke katika national government. Lakini yule mtu ambaye anafikiria mambo ya ugatuzi anataka kumaliza elimu katika Kenya hii, na pengine hata hana watoto huyo mtu ambaye bado anasomesha. Kwa hivyo tungependa wizara ya elimu ikae katika taifa ili iangaliwe na hata kuweka mambo ya uchumi. Hii mambo ya CBA ambayo tunaongelea, hii huwezi ongelea katika kaunti. So naomba yule mtu awache wazo hilo kabisa na asifikirie hata, kwa sababu hiyo haitaona mwangaza katika nchi hii. Kama sisi bado tungali tuko tunapigania ukweli ya walimu na tunaendelea kufanya kazi. Ndio.
Bwana katibu, pengine tu swali moja tu ndio tupate kukuachilia upate shughuli, ufanye shughuli zingine. Umesema pesa hazijafika shuleni na pia kuna mjadala ya kuwa pesa hizo ziweze kupunguzwa kutoka 22,000 hadi 16,000 kwa mwanafunzi mmoja. Nyinyi kama walimu mnapokeaje?
Natarajia ile what do you call that commission yenye ilikaa chini na ikafikiria kwamba kila mwanafunzi apewe shilingi 22,000 hakukosea, lakini kurudisha mpaka 15,900 hiyo ni makosa kubwa sana, kwa sababu hao walichukua muda, ile commission walikaa chini na wakaangalia ukweli kwamba kila mwanafunzi, ili mambo yaendelee katika mashule zetu vizuri, ni kila mwanafunzi apewe hiyo 22,200. So naomba tafadhali yule mtu ambaye anafikiria hizo hela zirejeshwe isije chini, anakosea sana. Yeah.
Asante sana katibu kwa muda wako. Bila shaka huyu amekuwa katibu anayesimamia masuala ya walimu wa shule za upili katika kaunti ya Elgeyo Marakwet Bwana Paul Biwott, ambaye ameweza kusema pesa kwa sasa hazijafika shuleni na amewarai wizara husika kuwa pesa hizo ziweze kufika kwa wakati, alafu masuala ya shule iweze kuendelea kwa njia inayostahili. Kutoka kwangu narejesha kwako, mimi ni Fabian Kibet.
Naam, shukran sana Fabian Kibet kwa kuzungumza na mshikadau wa masuala ya elimu. Ameeleza ghadhabu yake na vilevile kutoa mapendekezo yake na ni kipi kinafaa kufanyika ili kuweza kuona kwamba ufadhili wa masomo unafanikishwa namna ambavyo unafaa kufanikishwa. Na wadau, mmemsikiliza huyo mshikadau amesema kwamba pesa ikuje, mlitudanganya, mambo kama hayo. Sijui labda kwa kuchangia alichokisema, tumeona kwamba kuna maswala ya ukora ambao unazidi kujitokeza sana. Labda katika maswala haya ni fedha ambazo ni fedha zipo au pesa zetu za mlipa ushuru zinapotelea hapa katikati tu, hapa katikati tu. Nianze naye kwa kifupi tu.
Asante, asante Joash. Mi nasema ya kwamba pesa, hata kama pesa haipo ya kutosha,
Ndio.
kuna vile tunaweza fanya by prioritizing education, sababu chochote kile ume prioritize, you'll make money available, utatenga pesa ya kutumia kwa hicho kitu. So I would want to say this. There's a lot of money going around in this country. Let's implement the Dr. Kilemi Mwiria Commission's recommendations at the levels of capitation that is required to give good education. And if you've done economics, you know you can only get a certain good by paying a certain amount of money. So if you want quality education, Dr. Mwiria and his team were very clear that the capitation level should be 22,000 plus, not per student, not 16,000 that we are getting. So we need to implement that. We need to look for money. If it means stopping the empowerment programs that we are seeing across the country, then we should be able to do that. If we need to cut short some of the projects that we are having to make sure that we're building this foundation for our learners for the future, then we need to do that to make sure we are giving quality education, we're supporting our teachers, we are supporting our schools to be able to deliver quality education. So that would be my recommendation. Pesa lipo, it's not being put in the right places, and then a lot of it is also being pilfered. Back to the ulafi that I was talking about, tupunguze ulafi, especially in the education sector, so that we can utilize the money allocated properly. Lastly, zile institutions zinafanya oversight zifanye kazi yao to make sure that people stay on the straight and narrow path for the sake of our children, for the sake of our education.
Ndio. Naam. Suleiman, pesa zipo?
Ehe, pesa zipo ama hazipo?
Ndio.
Langu ningependa kusema kwamba vile daktari anasema, wacha viongozi wawajibike na wawe na heshima.
Ndio.
Napenda vile ulivyoanza kusema kwamba kodi ambayo tunalipa kama Wakenya. Na ni vizuri tukumbuke kwamba there is nothing like free education. Our education is funded by taxpayers' money. Kwa hivyo ile kodi ambayo largely funded by taxpayers' money. Kwa hivyo ile kodi ambayo mimi kama mwalimu ninakata kwa payslip yangu kila mwezi, ni vyema nione ikifanya kazi ambayo inastahili. Yule mkulima ambaye anatozwa kodi pale shambani ako na haki ya kujua kwamba hizi hela zinatumika kwa njia ambayo inastahili.
Ndio.
Kwa hivyo asubuhi ya leo tungependa kuwaasa viongozi wawe na heshima na kodi ya wananchi. Let them respect the taxpayers' money. Kwa hivyo pesa zipo, ni kwamba wacha hizi hela zitumike kwa njia ambayo inastahili. Daktari amesema hapa vizuri kwamba kama ni hizi programs za serikali ambazo tunaziona kila mara za empowerment, za kuchukua pesa kila sehemu kila sehemu, zinaweza kusitishwa kwa kiwango fulani. And you see, sometimes it become a joke, for lack of a better word. Sijui mataifa ya nje wanatuona namna gani ya kwamba capitation money sasa hivi ya week 3. Nakumbuka this is a very short term. Pesa hizi hazijafika, lakini weekend hii si tutaona tu kwa televisheni. Tutawaona viongozi wetu wakienda kufanya empowerment kwa vijiji na mambo kama hayo. Jambo la pili ningependa kwa ruhusa yako pia niseme kwamba hata hela zikifika kwenye shule zetu, kama walimu ambao wanatekeleza na vile ambavyo ndugu yangu hapa amesema, ule mtaala na kuhakikisha kwamba mazingira ya shule yako sawa, kama wao hawajaangaliwa vyema, basi itakuwa ni kama kumpigia mbuzi gitaa. Itakuwa basi the implementation itakuwa na shida sana.
Hawezi cheza, eh?
Onsare huyu ni mwalimu ambaye na walimu wengi ambao wako katika kitengo cha C3 wanakaa kwa promotion, wanakaa kwa one grade for more than 10 years kabla hawajaenda kwenye hicho kitengo kingine. Na haya ni maswala ambayo viongozi wetu ambao wanawakilisha walimu wanapaswa kuangalia. Na jambo ambalo linatugusa sana kama walimu, kwa sababu haitakuwa vyema kufika hapa na tusiseme mambo kama haya.
Ndio.
Walimu tunapata matatizo makubwa sana inapofika ni sekta ya afya. Wajua kitambo kidogo walimu tulikuwa tunapatiwa medical allowance in our pay slips. And of course kuna ile the Parliament Act ya kwamba kila mwajiri lazima awe analipa, ilikuwa inaitwa NHIF kabla haija change kuja kwa SHIF. Lakini pindi muda ulivyosonga, serikali na viongozi wetu wa union wakakubaliana ya kwamba sasa walimu hawatapata ile medical allowance, wacha iwekwe pamoja, wakatupeleka kwa Minet. Lakini inaghadhabisha asubuhi ya leo ya kwamba walimu kupata matibabu kwenye taifa letu imekuwa ni tatizo kubwa sana.
Ndio.
Walimu wamedunishwa.
Ndio.
Utaenda hospitali hii leo unaambiwa wewe ni mwalimu. Minet is not working for teachers, kwa hivyo jaribu kesho. Na wewe ni mgonjwa, unahitaji matibabu. Kwa hivyo ni swala ambalo kama walimu, I don't think we are going to take it anymore. Tunaomba kwamba maswala ya afya ya walimu yaangaliwe vizuri tena sana, because if you're having unhealthy teachers in the school setup, what do you expect, honestly speaking? Mambo mengine ndugu yangu amezungumzia hapa, tuliona social media, teachers will be smiling all the way to the bank. Lakini tulipoona ndugu yangu baada ya mwisho wa mwezi shilingi 30, shilingi 100, in fact kuna watu walipata negative increment kwa payslips zao. Kwa hivyo tunapozungumza kuhusu shule, tumesema na tumekubaliana sote hapa ya kwamba elimu ni kiungo kimoja na mwalimu ni kiungo kikuu sana kuhakikisha hii sekta inaenda sawa. Kwa hivyo ni kuomba viongozi wetu na serikali tafadhali pia wamwangazie mwalimu.
Naam.
Wasimchukulie mwalimu kuwa ni mtu ambaye hana hadhi yoyote kwenye shule.
Naam, asante. Bwana Nicholas, tumelisikiliza lile ambalo wamelisema washikadau, na hivi sasa tukizungumzia masuala haya haya ya ufadhili wa elimu, najua tukizungumzia elimu tumezungumzia serikali ifanye lake, mzazi pia afanye lake, na la kwako ni kuhusiana na shule hizi za kutwa, na tumeweza kubaini kwamba shule hizi za kutwa zinapitia changamoto sana. Labda katika hilo ungependa serikali ifanyeje ili kuhakikisha maslahi ya shule za sekondari za kutwa yanaangaziwa vilivyo pia?
Mimi yangu ni kueleza serikali kwamba iache uchochezi. Manake pale unapowaeleza umma, unapowaeleza wazazi kwamba tayari mgao wa pesa ushatumwa na kisha tukasikia sivyo, ule ni uchochezi. Na kwenye hii competence based education kuna values. Kwa hivyo tunafunzwa tuwe waadilifu.
Ndio.
Kwa hivyo ni kinaya kwamba serikali ishashirikisha huu mtaala mpya na tunafunzwa mpaka values pale ndani, tunafunza wanafunzi, kisha yenyewe ikawa inafanya tofauti.
Ndio.
Kwa hivyo hebu na serikali iweke kipaumbele, iweke elimu katika orodha ya kipaumbele pale, kwa sababu ni chombo muhimu sana katika taifa lolote lile.
Asante. Naam, shukrani sana kwa kauli hiyo yako, natumai washikadau wameipata. Bwana George, kauli yako ya mwisho kuhusiana na swala hili, zungumza na wazazi, wafanyeje?
Yes.
Subira ipo au waendelee kushinikiza?
Asante. Kwanza niwape kongole wale walimu tulisema wa junior school kwa kazi nzuri ambao wanafanya.
Ndio.
Na tunashukuru sana kwa sababu hiyo. La pili ni kwamba mimi niko kama wewe ya kwamba sijui shida iko wapi, na ni vizuri kwamba tuseme hatujui. Unajua ukisema pesa ipo na tuseme pesa ipo na nikwambie prove kwamba pesa ipo.
Iko.
Yeah, labda pesa hakuna. Kwa hivyo tunaanzia pale.
Ndio.
Kwa nini hatujui shida ipo wapi?
Hatujui kwa sababu hatuhusishi wadau. Kwa mfano, County Education Board ina watu ambao wanatoka katika nyanja tofauti katika hiyo county.
Kweli.
KNUT, KUPPET, and Parents Association, NCCK, Islamic, Catholic Secretariat.
Religious.
Hawa watu wote wako katika county. Mbona sauti zao hazisikiki katika haya maswala ambayo tunazungumza? National Education Board katika infrastructure au miundo msingi ya sheria ipo, lakini physically haipo. So ningependa kusuggest hivi, ili kwanza tuweze hata kupata jibu la shida iko wapi, lazima all these caucuses need to be made active.
Sure.
Kweli kabisa.
So let the county education boards and the national education boards be activated so that things can be discussed by all stakeholders, so that at least there is even someone who can tell you shida iko wapi.
Ndio.
Unajua kwa sasa hakuna jibu. We are guessing. So mimi I'm a managerial economist, so I go empirically. So empirically means sina evidence kwamba shida ni pesa, sina evidence kwamba ati hiyo pesa ambayo imetolewa kwa empowerment ilitoka. Sina hiyo evidence. So we need the platform where that can be prosecuted. Elimu ni jukumu la society yote.
Kweli.
So it cannot be run by people behind their desks. Education must be run in forums. Education must be run in caucuses. So let us take the constitutional caucuses. Parliamentary Committee on Education is a good one. County Education Board is a good one. And whatever we call it, National Education Board is necessary. It has been destabilized, but it is necessary. Then all these National Parents Association, necessary, KUPPET, KEPSHA, KESHA, all these are very necessary ingredients, and this must talk about the problem. They need to be in one room and tell us where the problem is, and it must come from empirical evidence.
Naam, asante.
Nice.
Yes.
Nataka kauli zenu kwa sababu nimesikiliza kauli zenu za mwisho. Suleiman, sekunde 30.
Naam. Asante sana ndugu yangu. Mimi kwanza niseme nimefurahia kwa nafasi ya kutupatia walimu wa darasani. Tuje tuzungumze, tulete sauti na hali halisi ambayo ipo kwenye zile shule zetu ambazo tunafunza. Mwisho kabisa ningependa kuwasalimia tena walimu wa Murang'a na kuwarai kwamba tuwe ni watu wenye amani kwa sababu tuko na uchaguzi wa KUPPET ambao utakuja pale Januari mwaka ujao, na huyo jamaa ambaye anaitwa Suleiman Salim atakuwa anawania kiti cha chairperson. Kwa hivyo wamkumbuke itakapofika wakati, tuendelee ku amplify the plight of teachers.
Asante.
Asante sana.
David,
Asante sana Joash kwa muda huu na kwa mwaliko wako siku ya leo. I'll be brief. 2 points.
sekunde 30.
Let the different stakeholders do their part. Wale wako na responsibility ya kulead the education sector watuambie shida iko wapi, sababu they know where the problem is. Let's be honest. Let's nurture a culture of honesty. Watuambie pesa ipo, haipo, has it been disbursed, has it not been, and why? Let's be honest. Finally, let's return meritocracy to our education system. And I'm speaking this particularly regarding Moi University. There are serious issues there, and I think if only our country was governed by meritocracy, because the person who was kicked out of Moi University here is doing a great job in another private university in this country. And that's a big, big institution that we are letting go. It pains some of us who grew up knowing Moi University to be what it is. And that's symptomatic of what's happening in our university sector. And that's why I started by saying the problems we have are not just in primary or secondary.
Naam.
The sector is affected. Let's all come together and do what is right to rescue our nation.
Naam, shukran sana. Na wadau, shukran sana. Asante sana George Sikulu, afisa mkuu mtendaji chama cha wazazi nchini kwa kufika. Na vilevile shukran sana Nicholas Nguyo, anaitwa Mwai wa Nguyo, sio?
Naam.
Mwalimu kutoka Satima Secondary Nyandarua, asante pia kwa kufika.
Asante.
Salim Suleiman, asante sana kwa kufika, mwalimu kutoka Kaharo Girls, kaunti ya Murang'a.
Nashukuru sana. Asante.
Na vilevile Daktari David Onunda, mtaalamu wa elimu endelevu, asante pia kwa kufika.
Tutazidisha hili gumzo wakati mwingine, sio?
Asante.
Asante.
Mtazamaji, ndo hali halisi, tumeyadadavua maswala kuhusiana na ufadhili wa masomo, na muda ukipatikana wakati mwingine, basi tutahakikisha tunatimiza na tunakufahamisha, kukuelimisha ili uweze kufahamu fika maswala haya ya elimu, kwa sababu yanakuhusu kwa njia moja au nyingine. Wanakwetu wananiita Joash Onsare. Saa 7 juu ya alama nitakuwa narejea nikufahamishe ni yepi yamejiri kutoka kaunti zote 47. Kwaheri kwa sasa.